I am ready. Praise the Lord.
Amen.
Tunataka kukaribisha watu wa online na watu wote ambao wanatufuatilia katika mitandao kutoka nje, Kenya, Qatar, kule kwingine kunaitwa namna gani?
Jordan.
Pakistan, Amerika. Na tungetaka kuambia watu wa Pakistan, welcome. This is our service. Usually every Wednesday tunakuwa na service hapa katika kanisani hapa na Mungu ametubariki. Kwa hivyo you can like, comment, share na itakuwa vizuri na Bwana atakubariki sana katika jina la Yesu. So I want to pray so that we may continue with the word of God in the name of Jesus Christ. Heavenly Father, Lord, I thank you and I worship you. Thank you for this moment you have given us to share your word. Lord, I pray as I go to minister the word, let the power and anointing come down right now. Allow the Spirit to move here in the name of Jesus Christ. I declare healing as I minister. I declare prosperity as I minister. Let someone from outside be healed right now in the name of Jesus Christ. Those who watch us from social media, Lord, I pray that the anointing and the power is going to touch them in the mighty name of Jesus Christ. I welcome your presence here in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. I pray and believe. Amen. Amen. Karibuni sana. So welcome everyone in Jesus' mighty name. We are talking about standing in the gap. Lord, bless the word. Standing in the gap. We are going to read it in the book of Ezekiel 22 verse number 30. Hapo ndo tunaenda kuanzia somo letu la siku ya leo. Ezekiel 22 verse number 30. Ezekiel 22 verse number 30. Standing in the gap. Mungu anaangalia mtu wa kusimama katika nafasi. Kabla ublame wengine, kabla useme fulani hajakuja, kabla useme fulani haombangi, kabla useme fulani hatoi, wewe personal umefanya nini? That is what God is looking. Praise the Lord. Bwana apewe sifa. Mungu angalii kwanza kusema kwamba ati sijui nani leo hajakuja. Mungu anaangalia ni nani amesimama katika gap. Who is standing in the gap? Wakati mfalme alikuwa anataka kuinua Mordekai, aliuliza ni nani ako nje. Sijui kama mmewahi kusoma hiyo Biblia. Aliuliza ni nani amesimama nje, akaambiwa kwamba ni Haman ako katika ua hili. Akasema kwamba na aitwe. Na Haman alipoitwa akakuja, akasema afanyiwe namna gani mtu ambaye mfalme anampenda. Praise the Lord. Na maandiko yanasema kwamba Haman akasema mambo yote mazuri. It is good to stand in your gap. Na Mordekai alikuwa amesimama katika gap ya Wayahudi. Mordekai alikuwa amesimama katika maombi. Bwana apewe sifa. Before you blame others, before you say others hawafanyi vizuri, you person, jiite kwa mkutano. Mimi nimefanya nini? Kabla useme wengine hawajatoa, wewe person umefanya namna gani? Ezekiel 22 verse number 30. Wacha nisome na Kiswahili, alafu tutasomea na Kiingereza so that kila mtu akaweza kupata hilo neno. Ezekiel 22 verse 30. Maandiko yanasema kwamba nami nikatafuta mtu miongoni mwao ambaye angemjenga ukuta na kusimama penye nafasi penye na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya watu wa mji hii, ili nisije nikaiangamiza. Lakini sikumuona mtu yoyote. Bwana apewe sifa. The Bible says very clear, God is looking a man, a woman who can stand in the gap. Right now God is asking, ni nani ako tayari? Ni nani amesimama katika intercession? Ni nani amesimama katika upenyo? Ni nani amesimama kwa nafasi ya kanisa? Praise the Lord. Mungu anatafuta kabla ucomplain, kabla useme fulani atoangi, kabla useme yako fulani aombangi, wewe umefanya nini? Mungu anaangalia mtu atasimama katika gap. Praise the Lord. Bwana apewe sifa. Na kama kuna kitu Bwana anaangalia sana ni mtu ambaye anajitolea kusimama peke yake bila kusukuma. Kwa hivyo maandiko yanasema kwamba alikosa mtu wa kusimamisha. Bwana apewe sifa. Verse number 31, ni hivyo nitamwaga ghadhabu yangu juu yao na kuwateketeza kwa moto, wala hasira yangu nikayaleta juu yao vichwa vyao yale yote waliotenda, asema Bwana mwenye nguvu. Wakati Mungu ametafuta mtu atasimama katika gap, akakosa mtu ambaye atasimama, huwa anamwaga ghadhabu yake. Kanisa kama hili mtu anaangalia ni nani huwa anajitolea, ni nani anakuja katika maombi, ni nani huwa anatoa, ni nani huwa anajinyima, ni nani huwa anajisacrifice. God is looking Someone. Aangalii watu. But wewe hatujaongea pale hata anaangalia ati God is looking people. Anaangalia mtu. God is looking a man or a woman who can stand in the gap. Haijalishi ni mwanarika, haijalishi ni mzee, haijalishi ni mama, lakini anaangalia mtu. Hawa mwanadada, Mungu anaangalia mtu ambaye amesimama. Praise the Lord. Kabla uanze kucomplain na kunyoshea wengine kidole, you person unafanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Na hilo ndio jambo tunaangalia hapa ya kwamba Bwana anaangalia mtu atasimama katika nafasi. Kiingereza nasema kwamba standing in the gap. Bwana apewe sifa. You must stand in the gap. Praise the Lord. You must take your position. Mpaka usimame katika nafasi yako. Lazima wewe uache kupayuka payuka ovyo ovyo. Simama kwenye nafasi yako because kile Mungu anaangalia ni nafasi. Wewe ukikuja hapa ukituambia kwamba unataka kununua viti, umetuletea pesa ngapi? How much do you have given us? Umesimama katika nafasi yako. Bwana apewe sifa. Mungu anaangalia mtu ambaye atasimama kwenye nafasi. Praise the Lord. Read for us katika Kiingereza. So you know we are reaching many people from outside na in na hapa Kenya. Kwa hivyo ni vizuri tunasoma na Kiingereza na wengine watabarikiwa katika jina la Yesu. Inasema namna gani?
Ezekiel 22:30.
Yeah.
So I sought for a man among them who would make a wall
Nikatafuta mtu miongoni mwao. Yaani akatafuta mtu miongoni mwao. Kanisa kama hili la CFF Kiamumbi, Mungu anatafuta mtu, atafuti watu. Nataka uachane na hiyo kitu ya kusema kwamba fulani hayuko, ati fulani ndiye angekuwa hapo. No, Mungu anatafuta mtu. Kama mimi kama mchungaji wenu, Mungu akiona niko hapa na nimeaminika, ataniletea watu, kwa sababu anaangalia mtu, aangalii watu. Kwa hivyo mimi nimesimama katika nafasi yangu. Kabla uanze kusema watu waombe, take your position. Stand in the gap. God is looking a man or a woman who can stand in the gap. Yes, continue.
and stand in the gap before me on behalf of the land.
Ati ambaye atasimama behalf, yani kwa nafasi kuhusu watu wengine. Praise the Lord. Kabla upige mdomo, kabla ukasirike, kabla uanze kusengenya na mtu, chukua nafasi yako. Mungu anataka mtu anayechukua nafasi. Unasimama katika nafasi. Unasema God, haya mambo ambayo yanaendelea, Bwana nimeikataa katika jina la Yesu. Hatutaendelea hivi, hatutakaukiwa, hatutapoteza, hatutakufa. Mungu anaangalia mtu ambaye anasimama katika nafasi. I remember kuna wakati kwetu kila mwaka kulikuwa na vifo. Kila mwaka lazima tungezikana. Kila mwaka lazima tungezikana, aidha mtoto ama mtu mzima. Hii one day nikapata ufunuo nikasema this is not normal. There is something wrong ambayo inaendelea mahali. Bwana apewe sifa. So God is looking someone ambaye atasimama katika gap. Bwana apewe sifa. Kuna picha hapa nitawaonyesha brother yangu akiwa rasta. Alituma jana kwa Facebook. Akiwa rasta, si kama umenifuatia kwa page yangu unaona. Akiwa wakati alikuwa rasta, hajaokoka 2015. Wakati 2015 mpaka tarehe yani alikuwa rasta. Kweli Mungu anatafuta mtu atasimama katika nafasi. Kwa hivyo wewe kusema kwamba ati fulani hajaokoka, fulani hapendi Mungu na wewe hujachukua hatua. Praise the Lord. Tunaulizana hapa kanisa la Bwana litafanya namna gani? Wewe umechukua uko na ngapi? Umetoa ngapi? Si kuna mama alitoa peni mbili, Yesu akasema this lady has given more than all people. Praise the Lord. Bwana apewe sifa. So before you complain, you person stand in the gap. That is the message. Stand in the gap. Ukikosa kusikiza mambo yote nitasema, stand in the gap. Ukitoka hapo ukienda nyumbani, stand in the gap. Bwana apewe sifa. Your family, familia yako iko kwa shida, stand in the gap. Inawezekana financial hauko vizuri, but you can stand in the prayer na kusema God, nina declare katika jina la Yesu, familia yetu haitaendelea kufinyika in Jesus name.
Stand in the gap before me on behalf of the land, that I should not destroy it, but I found no one.
Yes, mji kama huu Mungu anaangalia watu. Kenya Mungu anaangalia mtu. Bwana apewe sifa. CFF Kiamumbi Mungu anaangalia mtu. Kiamumbi Mungu anaangalia mtu. There is anyone ambaye amesimama. Bwana apewe sifa. Na ndiposa Daudi aliuliza, kuna mtu amebakia katika nyumba ya Saul. Mtu hakuuliza watu. Aliuliza mtu kwa sababu hakuwezi kukosa mtu hata kama ni wazimu. Na ninafikiria wenye walikuwa wanapeana ripoti, Walipeana ripoti mbaya, ndio Daudi akasema kwamba sitaki viwete wakuje hapa. Maana alianza kusema kunaye lakini ni kiwete, bala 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 bala. Bwana apewe sifa. God is looking someone. Mungu anaangalia mtu ambaye anaweza tumia kwenu. Mungu anaangalia mtu anaweza tumia CFF Kiamumbi. Pengine hata ile mambo tunaomba hapa, Mungu anaweza tumia mtu mmoja, lakini anataka mtu asimame katika gap. Anataka mama mmoja asimame, anataka ndugu mmoja asimame, anataka vijana wa hii madhabahu, vijana mmoja asimame katika jina la Yesu. Standing in the gap. Praise the Lord. Not complain, not compromise. Kila wakati you are murmuring, hey, nini nimekasirika leo, ibada nimekasirika, sijui nini nini nini. Stand in the gap. Kama watu hawakuji kanisani, stand in the gap. Kama watu hawafanyi vizuri, stand in the gap. Before you complain, position ya kwanza inatakikana ufanye ni kuomba. God intervene. Tumekataa hii itaendelea katika jina la Yesu. I refuse in Jesus' mighty name. Praise the Lord. Alikosa hakuna mtu. Kwa hivyo Mungu anatafuta mtu kwa familia. Mungu anatafuta mtu kwenye nyumbani. Mungu anatafuta mtu kwa familia. Mungu anatafuta mtu kwa biashara. One person. Mungu anatafuta mtu mmoja amuinue katika jina la Yesu. Atafuti watu. Anaweza tumia kama mtu kutoka Qatar. Anaweza tumia mtu kutoka England. Anaweza tumia mtu kutoka Europe. Anaweza kutumia mtu kutoka Israel. Anaweza kutumia mtu kutoka Zambia. Anaweza tumia mtu kutoka Nigeria. Anatafuta one person. Bwana apewe sifa. Na ndio sababu wakati Yesu Mungu alitafuta watu wa kukufia dunia akakosa, Yesu akasema I am here, let me go. Bwana apewe sifa. Maandiko yanasema vizuri, tutasoma kikao kiliitishwa mbinguni, na wakati kikao kiliitishwa hakuna mtu ako tayari. Hata malaika walisema niye ndio, niye ndiye, niye sitaenda. Wakaitana hata wazee 24 wale wanasemekana wanazunguka, wakaitwa, wakaulizwa, wakasema niye, oh, niye ndio. Hakuna mtu ako tayari kukufia mtu, but Jesus himself akasema I am here, ninaenda kuzaliwa kwa mwanamke namna ya kimwili, lakini nimekubali kusulubishwa ili niokoe ulimwengu. Bwana pesa. Today Mungu haulizi ukufe. Hataki usikuja hapo ujikatakate. Atuseme nimejikatakata kwa sababu ya hii kanisa, nimetoa damu yangu. Hiyo ukikuja kufanya hapa tutakutoa mbio. Praise the Lord. Hakuna damu inatakana utoe. Leo ni usimame kwa nafasi. Kile uko nacho, simama nacho. Bwana pesa. Na kwa hii dunia kuna mtu ambaye hana. Kwa hivyo God is looking someone who can stand in the gap. May God use you in the name of Jesus Christ. Mungu akutumie hata katika hiyo udhaifu, Mungu akutumie. Roho ya Bwana iingie ndani yako na iko quick speed in the name of Jesus Christ. Bwana apewe sifa. Kama vile mafuta ilimwagiliwa juu ya yule kijana. Bwana apewe sifa. Anaitwa nani? Yule kijana alimwagiliwa mafuta akatoka mbio katika kitabu cha First King or Second King. Wakati nani alitumwa aenda anoint watu, anaitwa nani? Elia. Alianoint Elisha, akaanoint kijana mwingine hapa alikuwa anaitwa nani? Jehu. Yes. Biblia inasema wakati Jehu alipakwa mafuta, hakuambiwa aende upake watu. Kwanza Elisha alisema there is one someone ambaye simuoni. Hakusema watu, alisema kuna mtu mmoja simuoni, tulipakwa na yeye mafuta. Akaambiwa nenda utafute yeye, na ukimpata mtoe kwa watu. Wakati Mungu anataka kutumia mtu, wakati Mungu anataka kutumia mtu, anakutenga, anakuweka kando. Praise the Lord. Biblia inasema kwamba Jehu akatolewa na akamwagilia mafuta na akaambiwa hivi ndivyo Bwana anasema, nimekuchagua, nimekuinua ukuwe mfalme. Hallelujah. Praise the Lord. Continue verse 31.
Therefore, I have poured out my indignation on them.
Ati ghadhabu yangu nimeshamwaga juu yao,
I have consumed them with the fire of my wrath,
nimewaachilia moto wangu juu yao.
and I have recompensed their deeds on their own heads.
Tafadhali usiache Bwana amwage moto kwa familia yenu. Usiache Bwana amwage moto kwa nchi. Usiache Bwana amalize kanisa. Na unaweza kusimama katika kapu, unaweza kusimama kwa nafasi. Bwana apewe sifa. Nimekuwa nikifuatilia mambo fulani za nje. Unaona kama Nigeria vile Wakristo wanauawa. Si usimamaona za vitu kwa mitandao? Ama mjaona? Wewe kama Mkristo unafanya nini? Those people hawabelieve mambo ya pesa. Wanajasi tu believe ya kwamba usimama katika gap, umuombee. What you take? Hii maombi unasimama peke yako, Mungu nibariki, nipatie pesa, nikumbuke, hii kila kitu ni wewe. Mungu anatafuta mtu ambaye atasimama kwenye nafasi. Bwana apewe sifa.
Someone who can stand in the gap. Not people can stand in the gap, but someone. God is looking a man, a woman. Praise the Lord. Ambaye anaweza simama kwenye nafasi. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Mungu anaangalia mtu. Pray on behalf of others. That is point number one. Omba kwa sababu ya wengine. Hii maombi ya Baba nipe kazi, Baba nipe mke, Baba nipe mume, Baba nipe watoto. Pray, eh? Pray on behalf of others. Bwana Yesu asifiwe. Maana hicho ndio Mungu anatafuta. Plead with God. Plead with God on behalf of people. Bwana apewe sifa. Wewe msii Bwana, omba huruma kwa sababu ya watu wengine. Psalms 106 verse 23. Psalms 106 verse 23. Just as unaweza kusomea na Kiswahili kabla ya kwa Kiingereza apate. Psalms 106 verse 23. Biblia inasema namna gani? Omba kwa sababu ya wengine. Plead for, yaani kwa sababu ya watu wengine. Usiombe tu maombi yako peke yako. God is looking a man, a woman, hata kama ni mwanarika ambaye anaweza kuwa amesimama, ambaye anasema niko hapa, mimi nimesimama. Yes, I don't have 20,000. Yes, I don't have 2,000, but I have 50. Yes, I don't have 50. I have 10 shillings. This is what I have. Praise the Lord. God is looking someone, but not kusema kwamba mimi nimejitoa, I don't care, iendelee isiendelee. God is looking someone. Now when God looking someone, akikosa mtu anaweza tumia hata punda. God can use anybody. Wale wameingia, tunaongea about standing in the gap. Standing in the gap. Tumesoma kitabu cha Ezekiel 22, 30, 21. Now we are going to the Psalms. Psalms 106 verse 23. What does the Bible say? Psalms 106 verse 23.
Akasema ya kuwa atawaangamiza kama Musa mteule wake, asingalisimama mbele zake kama mahali palipobomoka.
Atawaangamiza kama Musa Yes. Kuna wakati Musa alikuja Mungu akamwambia, juu kwa sababu hao watu wamesumbua sana, let me kill them. Lakini Musa akaambia Mungu, ukiwaua adui zao watacheka, watasema uliwatoa Misri ukuje waulie hapa. Kumbe nimekuja kugundua kitu kimoja kwamba Mungu ni mzuri. Ukiplead na Mungu, hata kama mtu amepotea kabisa, Mungu atamrejesha. Ukiplead na Mungu, Mungu atashuka na huruma. Bwana apewe sifa. Lakini ni wakina nani watasimama katika nafasi? Watu wa kusimama kwa nafasi hakuna. Leo tumebaki na watu ambao wana complain. People complain. Ni complain. Fulani hakutoa, fulani hakukuja, fulani sikumuona, maombi ilikuwa kwa sababu fulani hakukuja. Mungu amekuita wewe ama ameita fulani? Praise the Lord. That is the question unafaa kujiuliza. Mungu amekuita wewe ama amekuita fulani? Oh, leo hata mahubiri, hata ibada ilikuwa mzuri. Kabla useme ibada itakuwa mzuri, wewe personally umefanya nini? Kabla useme kwamba roho hakushuka, wewe unataka tu kushukishia roho. Ni wewe umefanya nini kuhakikisha roho anashuka? This is what God is looking. Na Biblia inasema kwamba he found no anybody. Alitafuta akakosa kila mtu wa kusimama katika gap. Praise the Lord. Sometimes kuna wakati huwa tunapigana na watu wamekamatwa. Kuna wakati tunapigana na mtu amefungiwa. Kuna wakati tuna blame people na pengine mtu shetani amemfinyilia. Stand in the gap. Praise the Lord. Chukua your position, nafasi yako. Omba Mungu. Uliza Mungu, what is going on? Bwana apewe sifa. Watu kama kanisa kama hili sasa tukianza kutengeneza vitu watu wanasema, oh, devil worship wameingia hapa, hata mchungaji ni kama haoni. Wewe kama mchungaji haoni, wewe unaona nini? Na kama hapo sio umetoa. Sio umetoa. Kama wewe uko na ufahamu ya kujua devil worship hapo, sio umetoa. Why you start to complain ya kwamba hata pastor haoni, mchungaji mtumishi wa Mungu hata leo siku hizi kama macho ionani, devil worship wanaingia wanakaa. So what? Stand in the gap. You need to intercede. Ukiwa umekaa mahali intercede, ukiwa kwa jikoni intercede, ukiwa kwa nyumba intercede, ukiwa unalala intercede. Father, intercede for the church in the name of Jesus Christ. Kanisa hili halitaisha katika jina la Yesu. Maroho zote zimepandwa, nimeng'oa in Jesus name. Lakini kuanza kusema kwamba sasa tumevamiwa wakati pesa zimekosekana, what you do? Ni kitu gani unafanya? Standing in the gap. It is very important to know ya kwamba God is looking someone. Eh?
Mtu wa kusimama. Hata kama wewe ni dada, simama kwa niaba ya familia yenu. Ndugu yako wote wanavuta bangi, simama kwa niaba yao. Ndugu yako wote ni walevi, simama kwa niaba yao. Kwenu watu wanapotea kwa dunia, simama kwa watu kwa niaba yao. Tusomee na Kiingereza.
Psalms 106:23.
Yes.
Therefore he said that he would destroy them, had not Moses his chosen one stood before him in the breach to turn away his wrath, lest he destroy them.
Moses aliangalia ghadhabu ya Bwana. Wakati mwingine tunaweza kugeuza ghadhabu ya Bwana. May God bless you. You stand in the gap in the name of Jesus Christ. May God give you grace ya kuomba kabla ucomplain. May God empower you financially so that you may stand in the gap. Don't complain ukisema fulani hajatoa, watu hajatoa. You person, ambia Bwana, mimi nimewekelea zangu hapa, nimewekelea ngiri 5, nimewekelea ngiri, nimewekelea 500. Mimi nimewekelea hii Bwana. Sasa hizo zingine zimebaki, Mungu fanya jambo. Hivi ndio Mungu anataka. Lakini kwanza kusema kama mtoe hata mimi sitoi, hata mimi naondokea. Standing in the gap. Toa shilingi yako 10, mwambie Bwana, nimewekelea kuteni ndugu yako. Bwana, tumane hizi zingine. Hizi zingine zikuje. Praise the Lord. Mungu anatafuta, anasema he found no anybody. Alitafuta, akakuta hakuna mtu. Mungu anaweza kuja kwa madhabahu kama hii ya CFF Kiamumbi, akatafuta mtu, anatafuta, anatafuta, anatafuta kwa viti, anakosa hakuna mtu, alafu anaenda. Bwana apewe sifa. But even kama atapata mtu mmoja hapa, hata kama ni mtoto ampate, Bwana ataachilia kile anataka kuachilia, atawaachilia ile mbegu ambayo anataka kuachilia. Bwana Yesu apewe sifa. So ni vizuri ku understand Mungu anataka kila mmoja wetu asimame katika gap. Praise the Lord. You say you don't have money. What you do? Unaombanga. You fast. Unachukua 2 days una fast. Unasema God, ninaomba katika jina la Yesu. Ninafungulisha fedha, nafungulisha kazi, nafungulisha. Ama you start to complain. Ukiona watu wakusaidii, don't complain. Ingia kwa magoti. Take your position. Stand in the gap. Mwambie Bwana, nimekataa rejection katika maisha yangu. Nimekataa hiyo position in the name of Jesus Christ. Biblia inasema kwamba wakati Nehemia alikuwa anajenga ukuta, aliona Sanbalati na Tobias. Nehemiah chapter 4 verse 1. Someone can read for us. Nehemiah chapter 4 verse 1. What Nehemiah did? Nehemiah alifanya nini? Standing in the gap. Nehemiah chapter 4 verse 1. Biblia inasema namna gani?
But it is so happened when Sanballat heard that we were rebuilding the wall, that he was furious and very indignant.
Yes. Sanbalati ni wale kitu masauti zile zinakunenea, you are useless, you are stupid, wewe hata una pesa, hata angalia vile wanakuangalia kwa kanisa, wewe hata uvai vizuri, wewe hata ukulangi vizuri, angalia nini nini. Hiyo hawa ni wakina Sanbalati. You need to stand the gap. Sema masauti yote nimekataa katika jina la Yesu. Sitanenewa tena na masauti. Bwana apewe sifa. Praise the Lord.
He mocked the Jews.
He mocked the Jews. Akadhihaki Wayahudi.
And he spoke before his brethren and the army
Na akaongea kwa ndugu zake na marafiki zake.
and Samaria and said, "What are these feeble Jews doing?
Kila hawa watu wanajenga, kuna watu kazi yao wanatumika hivyo kudharau. Hii kanisa ni kadogo, hata angalia haina wazee, haina wamama. Bwana apewe sifa. Na wewe mzee mwingine tena uko kwa hii madhabahu na unaangalia na kweli hakuna wazee. What do you do? Kama hakuna wazee unafanya nini? What do you do? Ni nini unafanya kama hakuna wazee? Bwana apewe sifa. Kama wazee wako unafanya nini? Si usimame katika gap. Uambie Mungu, nimekataa kukaa mzee peke yangu kwa hii madhabahu. Leta wazee wengine katika jina la Yesu. Lakini unaanza kusema yenyewe hata tunaona wazee hawakuangi. So what? Mimi wakati niliomba sikuomba wazee waletwe, niliomba watu waletwe. Na kuomba watu waletwe, Mungu anaweza kuamua alete wamama 200,000. Bwana apewe sifa. Anaweza kuongeza wazee wa katikati yao. Lakini sasa wewe kama wazee wako, what you do? Unafanya nini? Biblia inasema kwamba Sanbalati na Tobias wakaanza kumock. Unakuta watu wanamock ile kitu wanafanya kazi. Wanamock maana wanafanya biashara. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Lazima ukatane na hiyo mambo yote katika jina la Yesu. Na utakatana nao kwa kusimama katika gap. Simama, stand on your gap. And enda on your knees. Enda kwa magoti. Bwana apewe sifa. Wakati Mordekai alisimama katika gap yake, waliokolewa ama hawakuokolewa? Waliokolewa. Mordekai aliokoa maelfu ya watu. Stand on the gap. Bwana apewe sifa. That was God is looking. Mungu anaangalia mtu.
Mungu anaangalia ni nani. Ukitaka tununue kitu kama hii, ukuje na 200 useme unataka uchangiwe kuna 200. Watakuchangia. Stand in the gap. Show people ya kwamba you are very interested, uko interest. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. But wewe mambo ya kuanzisha miradi kwa hii madhabahu na inavunjika. Lazima tukatae nayo katika jina la Yesu. Wewe wacha kusimama na mdomo unasema na kwa watu wa hii kanisa nisumbua. Mbona wamalizange kitu? Stand in the gap. Pray. Ambia Mungu tumekataa. Roho yote ya kushusha watu na kufikia watu, we refuse in Jesus name.
Will they fortify themselves?
Wanaweza kujipigania kweli?
Will they offer sacrifices?
Hata wanadharauiwa hawawezi toa dhabihu. Lakini wakati wanadharauiwa, Nehemia alifanya nini? Tuendelee.
Will they complete it in a day?
Hata watajenga watamaliza. Kuna watu wanadharau, kuna watu wanakudharau. Hii wanakuangalia, wanadharau watoto wako. What do you do? Wewe unabishana na watu kule, unapigana na watu. Stand in the gap. Na gap si kwenda kwanza kusomea mama fulani unamwambia utanijua, utanielewa. Hapana, ni kuingia mahali, kujifungia. Praise the Lord. Huwezi kupigana na adui kwa mdomo. You fight the enemy with your mouth. Atakuweka chini. Ingia mahali. Praise the Lord. Bwana apewe sifa. Na hizo ndio vitu zinafanya Mungu afanye miujiza. Kabla you compromise, kabla you complain, stand on the gap. Minister Nancy, Mungu anaangalia, umewekelea elfu zako 10, unamwambia Bwana nimeweka 10,000 hapa. Nimepungukiwa na 10,000. Sasa Bwana afanya jambo. Praise the Lord. Hallelujah. God is looking a man or a woman ambaye anaweza simama kwa gap. Kuna watu kazi yao wanataka waone mkishindwa, wanataka kuona aibu, wanataka kuona mama yako akilia, wanataka kuona aibu, lakini aibu lazima tuisipe katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Me I declare maisha yangu yote wakati Mungu ameniweka uhai na natumika, wazazi wangu hawatasuffer katika jina la Yesu. Hawatasuffer. I must stand in the gap. Kama first born lazima nisimame katika gap. Bwana apewe sifa. Ninaweza kuwa siwezi kufanya mambo makubwa, lakini ninasimama katika gap. My brother hatakuja kwangu anaenda kulala njaa niache. Lazima nisimame katika gap. Kwa sababu Mungu anaangalia mtu. Bwana apewe sifa. Your sister atakupigia simu. Simama katika gap. Anataka 10,000, lakini unaweza kupata 1,000, unaweza kupata 500, mpatie. Soti. Mtoe. Bwana apewe sifa. Mtu akikuja kwa hii madhabahu nimsikiza maombi, anaomba hadi amepiga magoti hapo chini. Anaomba, Baba nipe tu unga ya kukula leo. Mtu kama huyo anafaa hiyo maombi kumsimamisha immediately. Huyo si mtu wa kuweka kwa jamu hapa atupigie kelele ati Bwana ampatie unga. Ingia kwa mfuko, tafuta so mbili ama so tatu mpatie. Give him, mwambie wacha toa, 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 toa kwa jamu. Bwana apewe sifa. Maana mtu anaitisha unga na unga kwako ziko kwa tray, hata kama ni 12 ziko pale. Na mtu ako hapa anaitisha unga. Mtu kama yeye msomi, toa kwa jamu. Bwana apewe sifa. Simama kwa gap. Ndio uweze kupeana vitu vikubwa, lakini umesimama in the gap. When someone come to you analia, ni kitu gani unafanya? Bwana apewe sifa. Haleluya. Nyinyi wazazi wenu wako hai, mkatae wazazi wenu wasiteseke mkiwa hai katika jina la Yesu. Refuse that. Simama hata kama wewe ni mwanadada, simama katika nafasi. Bwana apewe sifa. Si baba yako atembea na matandiko nyumbani na wewe ni kijana amekuzaa, na wewe ni mwanadada na amekuzaa. Refuse that. In Jesus name. Wewe unachapa masuti, unavaa vizuri na mama yako kwa mjini, baba yako kule nyumbani ushago anatembea na longi imepigwa viraka nyuma. Hiyo wakati ilishapita, basi usimame in the gap. In Jesus name. Bwana apewe sifa. There is a time nilikuwa tu pastor, mambo ilikuwa magumu. Nikaangalia watoto wangu, nikaona watoto watalala njaa. Watoto watakufa. Nilienda kutafuta kazi ya mjengo. Na suit na viatu za msuta. Nikafika pale. Bwana apewe sifa. Wakati nilifika pale nilifoma akaniuliza, sasa wewe umekuja kuomba kazi, utafanyaje kazi? Nikamwambia sio nipatie kazi uone kama sitafanya. Bwana apewe sifa. Aliponipatia kazi nilitoa koti, nikatoa shati, maana ni kwa side nilijua hakuna mshirika anaweza kuja kutembea hapo. Nikabaki na vest. Na longi yangu nikakunja. Nikaanza kubeba mchanga. Bwana apewe sifa. Nikasimama kwa gap as a man, as a father. Praise the Lord. I refuse, watoto wangu hawezi lala njaa. Nikabeba mchanga, jioni nikalipwa shilingi 600. Hata sikukula, kwanza nilikuwa fasting. You can imagine. Sacrifice. Nimesimama katika gap. Bwana apewe sifa. Nikafanyishwa kazi ngumu, lakini niliambia Mungu unisaidie. After 6 months mimi ndio nilikuwa ninaitia huyo foreman kazi. Namwambia sasa niko na kazi mahali nataka nikupeleke. Praise the Lord. You must stand. Simama katika nafasi yako.
Don't complain. Kuna watu kanisani wana complain sana. Yeye fulani afanye vizuri, yeye fulani yule ahubiri vizuri, yeye fulani ajui kuombesha. Na wewe unajua kuombesha. Tukikupatia utaombesha. So utakauka na microphone hapa alafu anze kutuchekea chekea hapa. Unajua mimi sijawahi kuombesha kwa watu. So wakati tunaombesha, hata tukiombesha vibaya, nyamaza. Funga mdomo. Close your mouth. Hata Minister Nancy alituambia hapa tusione nini? Midomo. Funga mdomo. Wacha kuongea pelepele nyingi. Wewe unafikiri kazi ya kuhubiri kazi rahisi? Unakaa usiku message haijakuja, unakaa unauliza Bwana, kesho nitaenda kuhubiri nini? Nipatie ujumbe. Maana huwezi kusimama tu hapa na uanze kufungua madhabahu. Bwana apewe sifa. Ujumbe kama ninahubiri si ujumbe nimeiandika leo. Lazima ukae chini uulize Mungu. Simama katika nafasi yako. But you kazi yako ni kucomplain, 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 kucomplain. Leo hata pasi akiomba hata roho. Kwanza unatumia neno pasi. Na kwa Biblia kuna neno kama pasi. Kama umewahi kusoma kwa Biblia mahali imeandikwa pasi, inua mkono wako juu. Ati pasi, leo pasi hata hakukuwa moto. Ulikuwa unataka kuwa moto na wewe wiki mzima umekula ugali. So unataka tufanye namna gani? Bwana apewe sifa. Kama pastor ameanguka ama ameingia mahali, haifai mtu wa Mungu. Na sisemi ya kwamba ninakinga watumishi wa Mungu. Usinyoshe mtumishi wa Mungu kidole kwa sababu hakuna kitu wewe unafanya. Kazi yako ni kukuja tu hapo niekelee mkono. Na hata hakuna kitu unafanya. Hauombi, haufast. Bwana apewe sifa. Nilikuwa ninaongea na Mr. Nancy juzi na aliniambia kitu nikafurahia sana. Akaniambia lazima mtu afike mahali ajielewe. Hata wewe ujiombee mwenyewe. Si kushinda shida tu hapo umekaa na kuwekelea mikono mafuta yangu nakuja bure. Na nikaona kuna watu hapa tutaanza kubishana nao. Mtu haombi, afungi na anakuja hapa. Hata nikikufanyia deliverance leo, saa nyingine nikufanyia deliverance, saa nyingine nitakuja na Mungu. Bwana apewe sifa. Wakati unaanza nawaambia songeza, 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 songeza. Oh! Bwana apewe sifa. Maana lazima hata ujisaidie. Hakuna mtu ajuaje kama amefungwa. Usidanganywe. Unajijua vizuri sana umefungwa. Ile kitu uko nayo ni kuzaa. Hautaki kusimama kwa nafasi yako. Kama ulivuta bangi, kama ulienda kwa baa unajua. Kama ulienda kwa na wasichana unajua. You know. Wacha kusumbua watu. Stand in your gap sasa. Ni wakati wako kuambia Bwana, ninajua mahali niliangukia. God forgive me. Nisaidie niamke tena. Bwana apewe sifa. Haleluya. Maana kuna mtu alienda kwa baa akakunywa, akalala huko, akafanya vituko na baada anasema sijui wapi niliangukia. Unajua ni wapi uliangukia? Simama kwa gap. Mwambie Bwana nilikunywa. Nilikunywa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Praise the Lord. Kama ulikunywa, ulikunywa. Ulikunywa, hata unajua ulikunywa. Ndio ninawaambia nikimaliza nitawashow ile picha ya my brother akiwa rasta. Alituma jana kwa Facebook. Ulikunywa na unajua ni wapi Mungu alikutoa. Simama kwa nafasi yako mwenyewe. Lazima ujitambue. Praise the Lord. Kwa hivyo simama katika nafasi kabla uanze kucomplain, Shiro hayuko ashikanishangi vitu vizuri. Simama kwa kama. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Na but we lazima tuombee watoto wetu wale ambao wanatoka nyuma wasipitie maisha sisi tumepitia. We must pray for them. Stand in the gap. Kama wewe ulisumbuka ukateseka, hawa wanakuja, lazima tuwaombee Bwana, hawa hawateseki katika jina la Yesu. Simama, tengeneza barabara. Praise the Lord. Hallelujah. Stand on your gap. Simama kwenye nafasi yako katika jina la Yesu. Kabla ucomplain watu wanakuja kanisani late, wewe unakujanga saa ngapi? Na unafanyanga nini? Na watu you do ukikuja. Ama nikukuja na kuingia Facebook. Hallelujah. Ninaangalia jana sasa wanasema kieleweke Central na wapi ndio. Sasa hizo ni vitu unakuja kuangalia kwa madhabahu. Alafu naanza kucomplain. Hey, watu wanakuja kanisani mapema. Bwana apewe sifa. Na hakuna kitu unafanya. Do something. Simama kwenye nafasi yako. Bwana apewe sifa. Ukiitisha rent umefanya nini? Praise the Lord. Wakati watu wanakataa, enda kwa Mungu mwambie Bwana, nimetoa 500 na wamekataa kutoa. Do something. Wacha nikwambie Mungu atakuwa wengine Bwana atawatumia na upanga usiku. Praise the Lord. Joshua. Okay, kabla tusome Joshua, nataka tuangalie kitabu cha Romans chapter 8 verse 34. Yesu mwenyewe anajitoa. Wakati mkutano imeitishwa kule juu mbinguni, Mungu ameuliza ni wakina nani, nani ataenda? Hata malaika walikuwa wanasema ndiye. Oh, ndiye, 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 nitaenda. Ndiye nitaenda. Bwana pesa hivi. Mimi Nancy ananiambianga yeye hakuna mahali ataenda, hakuna kutumwa, atakaa na mimi hapa mpaka Yesu arudi. Praise the Lord. Sasa sijui ni nani nitatuma.
Oh my God. Sasa Mungu akauliza nani nitatuma? Praise the Lord. Na ni vizuri kukuwa na wale watu wanasema kwamba nitakaa na wewe. It is good. Maana kuna wale walisema watakaa na wewe na leo. Kwa hivyo inatakana mtu asimame katika gap. Anaweza kukua labda kuna weakness, anaweza kukua afanye vizuri, lakini amesimama kwenye nafasi yake. Bwana apewe sifa. Hata kukuona umekuja namna hivi inanipatia ujasiri, inanipatia nguvu ya kuweza kuhubiri neno la Bwana. Biblia inasema namna gani? Romans 8:34.
Who is he who condemns? It is Christ who died and furthermore is also risen, who is even at the right hand of God, who also makes intercession for us.
Yesu peke yake ndiye anatuombea. Yesu peke yake ndiye anakuombea. Na ndio tunaomba katika jina la Yesu. Yesu ndio peke yake mbinguni anakuombea. Raka la mashaka. Ndio shetani akienda asema kwamba jana wacha nitumie Justus. Jana Justus alienda kuiba mahindi ya wenyewe, anaambiwa lakini alishatubu. Maana Yesu yuko pale ndiye anakuombea. Praise the Lord. Mambo ni mengi. Mambo ni mengi. Lakini Yesu anafanya nini? Anatuombea. Hata mimi niko na maneno, niko na udhaifu, lakini Yesu ananiombea kuhakikisha ninasimama imara, ninahubiri injili hapa duniani bila wasiwasi. Kwa hivyo Yesu alijitoa. Wakati Mungu aliangalia, akauliza ni nani ataenda. Hai, hata wanadamu nasikia wanasemanga mimi siko tayari kukufia mtu, mtu mzima nimkufie. Hai, mimi siwezi kufia mtu. Bwana apewe sifa. Si kuna mahali wamama wanafikanga, wamama wewe. Bwana asifiwe, wamama online, wamama hapa. Wamama anasema mimi sitalisha mwanaume. Mtu siwezi lisha mwanaume mzima. Atoke aende atafute kazi. Kama hujawahi kusema ndio. Kama hujawahi kuambia mwanaume inua mkono wako juu. Najua Mungu anaweza kubariki na pesa mbele mimi nipate. So utakuwa unanitishia hapo, unaniambia mimi siwezi kuita mwanaume. Gari nikuwekea mafuta. Sijui ni pesa ya kwenda kukeep nikuwekea. Wacha ujinga, toka kwa nyumba uende. Lakini Yesu anasema I am here. Bwana pesa sifa. Umewahi kuweka mtu kwako kwa nyumba umlishe? Umewahi kuweka watu uwalishe? Umewahi kusimamia mtu? Mungu anatafuta mtu ambaye anasimama katika gap. Na Biblia inasema Yesu baada ya kusimama kwenye nafasi alifufuka. Kwa hivyo hata sisi tumefufuliwa katika jina la Yesu. That power ambayo ilifufua Yesu imetusaidia hata sisi. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Mimi nilisimama katika gap kupray, kuombea familia yetu, kuombea my brothers. Ninatangaza na declare my brothers hawatakufikia kwa pombe, hawatauawa. Bwana nimekataa. Hata wanavuta bangi, Baba nimekataa in Jesus name. Hiyo nywele Bwana naomba ukuguza nyoe. Hey, nilikuwa naomba maombi kabisa. Maana hiyo ndio wakati watu walikuwa wanapigwa marisasi ovyo ovyo, wale walikuwa na rasta. So nikaona my brother is one of them ataenda. But God is faithful. Mungu anatafuta mtu anasimama kwa pengo. Bwana apewe sifa. Na nikaenda mbele za Bwana nikamwambia Bwana, nimeleta vitu zangu, angalia hii family. Si ati wanunue magari. Sasa hizi ndio nimeacha mambo ya magari. Kwa sababu nako kama hakuna mtu ambaye kusimamisha gari kwa familia, lazima mimi niendeshe na madugu zangu waendeshe. Na lazima ziendeshe ujinga katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Leo nilikuwa ninaomba nasema hii mchanga kama ilitapika wahubiri, mimi haitanitapika. In Jesus name. Kama kuna watu walikuja Kiamumbi wakaweka kanisa za kiroho na wakatapikwa, mimi kanisa hili mchanga huu hautanitapika. Na watu wa Kiamumbi watanitapika katika jina la Yesu. Maana unaweza enda mahali utapikwa. Unaweza kuwa kwa kanisa kama hili umetapikwa. Bwana pia sifa. Standing in the gap. Simama kwenye nafasi. Tunafaa kusimama kwa nafasi za watoto wetu tuwaombee. Pray for your children. Wakienda shule waombee. Hapana kukaa tu hapo umeachia watoto mwalimu. Saa hizi kuna wazazi saa hizi wanasema watoto wamekaa tu nyumbani sijui wiki moja. Haki mama, hao watoto wananisumbua. Wewe unataka tu mwalimu akae na watoto, hutaki kukaa na watoto wako. Na wengine wanapeleka ushago. Nimegonga, lakini kama nimekukanyaga samahani, ni injili na ubiri. Sina ubaya na mtu. Bwana apewe sifa. Watoto sometimes inatakana uangalie. Bwana apewe sifa. Unajua, wacha niwaambie kitu kimoja, mtoto ambaye analewa na shosho, na sikatazi watoto wapelekwe kwa shosho, na mwenye analewa na baba na mama ni watoto wawili tofauti. Mtoto akiwa kwa shosho kama ndio anaitwa tu baba, sijui jina la ni nani. Unaweza kuta hata anaitwa mzee wako. Mtoto anakuwa mzee na ni katoto kadogo. Wacha akuje Nairobi ujaribu kumtuma, na ni mzee wa wenyewe, atakauza kitu.
Ndio niliwakataza maneno ya kuita mtoto ati mama yangu. Mtoto si mama yako, ati mzee wangu, ati baba yetu, huyu ni babu yangu, usimguse. Huyu si babu yako, huyu ni mtoto wako. Don't call your mtoto wako ati mama yangu. Unajua nimename mama yangu. So kama uliname mama yako, huyu si mama yako. Bwana pia sifa, ni mtoto wako. Wewe ndio unamfanya hata anakaa kwa sababu unamuita na uangalie wale unaita mama yako vile wanakaa. Ati baba, mama yangu, unajua nilikuita baba yangu. Sasa kimekuwa kibaba, hakina kusumbua. Na leo nimekuja kuharibu. Kama nimekuja kuharibu maneno toto, wacha iharibike. Bwana mambo kazi ya Bwana iendelee mbele. Yesu alisimama katika kaburi. Tunasimama katika kaburi katika jina la Yesu. Vitu zitengenezeke. Sijui nani ameitwa nani, nani ameitwa nani, ati mtu anakutana. Huyu ni baba yangu, usimguse, usimguse. Angalia sasa mwenye anaitwa baba, angalia leo. Anavuta bangi. Baba asikiangi. Baba analala nje. Maana hakuna kusema. Si alishaitwa baba kitambo. Mama yako ataenda kuoleka. Kwani ukishamuita mama unataka afanye nini? Mtu akikuwa mama si anafaa kuwa na watoto. Na ulimuita mama, sasa unataka kufanya nini? Hata tafuta mzee. Ona, Grace ameanza kujiuliza, haya. Na huyu wewe ninaitaka mama yangu kwa sababu Grace, uangalie maneno ninasema kama ni yako. Look at that once. Angalia. Kuna yule anaitwa nani? Wewe uangalie. Ati yule nimename mama yangu. Mama yangu mtu asiguse mama yangu. Sasa mama angalia sasa. Angalia sasa ile mbegu umeproduce kutoka kwa mama. Maana umefanya mtoto kukuwa mama na si mama. Bwana bless you. Sasa ninawafundisha mambo mazuri ama ninawafundisha mambo mabaya? Tusimame katika gap. Kuna mistake wazazi wetu wamefanya, hatufai kurudia. Tunafaa kusimama katika nafasi, tuseme hizi mistake tumekataa katika jina la Yesu. Kama baba yako alioa wanawake watano, hiyo ukatae. Sio ati na wewe unaenda. Kama baba yako alishindwa kuhubiri, wewe ukatae. Mimi lazima nihubiri. Watoto wangu lazima wainuke. Lakini ukianza kusema sema hapo, sasa baba yako alishindwa, lakini si maisha yake bado inaendelea. Mtaendelea tu. Stand on the gap. Bwana bless you. Naona watu waseme amen. Hata ukiangalia wengine ndio sawa, ni shauri peke yake tunaona smart. Yeye ndio huwa hiyo injili inabariki. Wengine wanaanza kukuza sasa. Wanasema kwanza tunashangaa. Unajua wengine ndio watu wana uwezo wale wakikutana na mimi kwa madhabahu sasa hizi. Acha nikwambie injili utaachana. Lakini niliitwa kuhubiri. Na kuhubiri lazima uhubiri maisha ya watu. Proverbs chapter 9, 19 verse 7. Proverbs, wacha tuone Mithali, Solomon anasema nini? Bwana pesa. Proverbs chapter 19 verse 17. Shadamayanda. Stand in the gap. Stand on the gap. Oh my God. We stand in the gap for our generation. Wakati tunasimama katika nafasi zetu, tunasimamia watoto wetu, wajukuu, vitukuu na virembe na vinini na vitukuu na wote wale wakazaliwa wote tunawasimamia. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Ile wacha nikwambie kitu kimoja, Minister Nazo, ukikuja hapa kulala hapo ukiomba, si ati unajiombea wewe na zake peke yako. Unaombea dodo, unaombea watoto wa dodo, na watoto wa kaka na watoto wa dodo, na watoto wa dodo, hivi hivi kizazi chote, generation yote katika jina la Yesu. Maana kuna vitu kwa sababu sisi tulikosa watu kusoma kwa nafasi, ndio tumepitia tumepitia. Hatukupata watu kufundisha, hatukupata watu kutuelekeza. Praise the Lord. Right now Mungu ameinua watu, ameinua wachungaji. Bwana apewe sifa. Na ni vizuri kuwa na menda. Kuwa na menda ni vizuri. Bwana apewe sifa. Mtu ambaye anakuelekeza. Na watu siku hizi hawataki menda. Menda atakwambia hapo wewe vizuri. Stand on your gap. Simama kwenye nafasi yako. Proverbs 19:17 nasemaje? Neno
19:07.
19:17. 19:17. Standing on your gap. So now hata Justice amesimama on the gap. Ako tu pale. Praise the Lord. Anahakikisha kwamba kamera inazunguka vizuri. Standing on your gap. Hata Mungu akikuja leo atauliza, but wait, mmewahi kuangalia mahali Mungu anauliza uko na nini? Na siku moja Mnizanaza tusomea ule mwanamke alienda kwa Elisha, aliulizwa uko na nini? Kwanza alimuita huyo mwanamke, uko na nini? Mungu anataka mtu amesema kama gani kusema ndio, hata vile unaniona mimi ni mjane, nini alisema sina kitu lakini niko na mafuta kidogo. Huyo mama anasimama katika kaa. Kwa hivyo huyu atasaidiwa. Praise the Lord. Wale walikuwa hapa jana niliwaambia kwamba usiogope kuitisha msaada. Usiogope kuitisha msaada. Bwana pesa. Kama kimeumana, itisha msaada.
Simama kwenye nafasi yako. Afadhali uchukue simu upige mtu akatae. Mwambie na ujue mimi kwa mambo si mzuri. Sio umechukua nafasi yako. Bwana apewe sifa. Na ukisikia Mungu amekwambia toka hapo uende usimame kwa stage ya maziwa. Wacha kusema kwamba yeye ni wazimu. Wewe enda usimame pale. Enda mwambie Bwana nimesimama kwa stage ya maziwa. Sasa next ni nini? Akuelekeze. Ehe.
Proverbs 19:17.
Yes.
He who has pity on the poor lends to the Lord,
Yule ambaye anasaidia maskini anakopesha nani? Mungu. Kazi yote nataka niweke hiyo vizuri, kwa sababu kuna mahali Biblia inasemanga heri maskini wataona ufalme. Haikuongea maskini ya pesa. Tuweke vizuri. Meza nazi hapa tumeelewana vizuri. Haleluya, shilingi ndio inaanguka chini mto. Bwana apewe sifa. Haikuongea maskini wa pesa. Sasa kuna watu wanasema hata kama sina kitu, mbona nitaingia? No, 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 no. Iliongea kuhusu maskini wa kiroho. Na wakati Mungu ana Biblia inaweza kusema kwamba yule ambaye anafanya maskini hata kufanya kazi ya Mungu ni hitaji. Praise the Lord. So wakati unatoa unakopesa Mungu. Unaelewana vizuri mpaka hapo? Umesimama kwenye nafasi yako. Bwana apewe sifa. Wengine unaweza kuwa uweze toa 13,000, lakini unaweza pata 500, unaweza pata ngiri, unaweza pata 3000. Praise the Lord. Simama kwenye nafasi yako, mwambie Bwana hizi nimetoa. Na sasa hizo zingine Mungu wewe mwenyewe ushughulike. Atashughulika. Praise the Lord. Stand on it. Work out. Simama kwenye nafasi yako. Endelea.
and he will pay back what he has given.
Na atalipwa kile ambacho amepanda. Hii TRM inaitwa TRM ama inaitwa magari? Unajua kule nimetoka T saa nyingine ni shida. Maana kama tika ilikuwa inaitwa tika. So una understand nimetoka wapi? Na mwalimu wangu alikuwa anafanya kazi gani? Na ile wakati wetu tulikuwa tunasoma lugha ya mama. Mambe mimo. So sio mimi ndio nilikuwa makosa, ni mwalimu wangu alikuwa makosa. Kwa hivyo watoto wa kisasa kama wakina Shiro msinishekelee. Ni T kule linatoka T na T inakuwa ni problem kidogo. So hiyo TRM hiyo tu ndio umesikia. Wakati ilikuwa inajengwa nilienda kuomba kazi hapo. Sasa nimefanya kazi bwana. Usione nimeachia hapo. Nimefanya kazi, nilienda TRM nikaomba kazi. Na ninahubiri Injili. Mambo si mazuri. Nikaenda TRM nikaomba kazi. Nikapatiwa kazi. Siku moja nakumbuka nikiwa huko juu tukifunga machuma. Sisi tulikuwa tunafunga hizo machuma. Hiyo TRM iliwahi kuchana. Ni tukafunga machuma nikateleza. Chuma ilinishika hapa, imenitoboa. Lakini Mungu hakuruhusu nikafa. Nilikuwa nimesoma kwa nafasi kwa sababu niliangalia watoto. Nikaona watoto wangu hawezi kufa na njaa. Wacha nitafute kazi. So nilipoenda pale nikapatia kufunga chuma. Na nikapewa watu wanavuta bangi. Na unaelewa watu wanavuta bangi huwa wako na spidi na wewe pengine wewe unatumia ile nguvu ya kawaida na roho, na pia nikiwa kwa niko katika kiroho. So walinipeleka mbio mbio na nikateleza na njaa. Nilikuwa na njaa. Unajua wale tulikuwa tumetoka lunch na mimi sikukula. Maana ile pesa tunapewa ni kidogo na bado ninaomba. So nilikuwa katika maombi. Tukienda na ile chuma, nimebeba chuma niliteleza hivi. Chuma ilisimamia hapa. Lakini iko itoboa. Na wacha nikwambie hiyo nilipewa hiyo siku, kesho siku. Nilisema niliacha kusema hapa ni kama damu yangu inaweza mwaga, inaweza mwaga. Basi nilikuwa nimejaribu kusimama kwa nafasi. Jana wale watu walikuwa hapa niliwaambia, niliuza kitambaa kwa sababu ya family. Simama kwa nafasi yako. Kuna watu wanakaa tu hapo wanasema hata hakuna kitu ya kufanya, hii kitu hakuna kufanya. Wewe Bwana apewe sifa. Simama kwa nafasi yako. Kutoka leo tunafikiria kwa hii madhabahu. Lazima watu wachukue nafasi zao katika jina la Yesu. Praise the Lord. Hey! Usiwe tu mtu wa kukaa tu hapo, tunakuombea, tunakupaka mafuta, alafu ya mafuta unaenda kukaa hapo, unalala hapo tatu. Unalala saa 2, unaamka saa 5. Ndio unaanza kujiandaa kwa mlango. Alafu unauliza watoto, kale kachai mmemaliza. Sasa wewe ni nini unatusaidia? Una hata kwa ufalme wa Mungu, hata kwenye huna faida. Hata kwa nyumba huna faida. Bwana apewe sifa. Hata watoto kama hao. Praise the Lord. Israel, Bwana asifiwe. Haleluya. Utakuta watoto kama sasa huyu anaitwa Tete. Anatumwa hata kikombe. Huyu mtoto ana faida. Mama yake hawezi kukaa, akikaa hapo kidogo duka hawezi tumwa na pesa, maana anajua yeye ana pesa ndani sasa. Nataka kununua nazo switi. Lakini anaweza kununua glasi. Hebu baba niletee glasi. Praise the Lord. Hakuna faida. Amesimama katika kamba. Kwa hivyo hata ugali kidogo hapa hakula, hakuna haja ya kukula. Na kama Biblia inasema mtu asipofanya kazi asile. Si uongo.
Wewe hujafanya kazi, hujasimama kwa nafasi yako na unataka kukula. Tukutolea wapi? Kwani nafikiri ni sababu ya nini? Tutakutolea wapi? Wapi zinaokotwana? Biblia inasema simama. Umesimama kwa nafasi yako. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mimi wakati niliingia huduma full time hata kabla sijakuja hapa, nilikuwa natembea fellowship zote kutoka Monday mpaka Friday. Na kwa siku kuna zile nilikuwa naingia tatu. Naingia saa 8, tunamaliza saa 9, natoka saa 9, ninaingia ingine saa 10, tunamaliza saa 11:30, naingia ingine ya 6 mpaka 7:30. Na wacha nikwambie, God was faithful. Nikirudi nyumbani nakuta unga bati mzima. Bwana pesa. Nikiwa pale naambia kuna zawadi yako iko hapa. Unga bati mzima. Kuna wakati unga ilijaa kwa nyumba yangu mpaka nikaanza kupea hata mandugu zangu. Kama mkuje. Wakati wa corona, kama kuna shida kujia ukatatu. Imejaa. Na mimi naye kutoka Monday niko raka. Asubuhi saa 9 niko Morning Glory. Nikimaliza nikwenda nyumbani kujitayarisha, saa 7 niko kwa maombi. Wakati namaliza maombi ninaenda fresh. Bwana pesa. Nilisimama kwenye nafasi yangu. Naye Mungu akahakikisha kwamba njaa sisikii njaa. Wapendwa, simameni kwenye nafasi yenu. Wacheni kusita mkiblame Mungu ajibu. Wacheni kusita mkisema kwamba Mungu ajibu maombi. Mungu anajibu maombi. Ni kitu gani unafanya? Bwana pesa. Minister Nancy, watu wameneglect hata maombi ya kukuja hapa asubuhi. Another these days najikuta hapo peke yangu. People are not coming. Unakumbuka nyinyi ndio mliacha maombi ukiwa na brother yako wakati. Nyinyi ndio mlianzisha hiyo maombi. Nyinyi ndio mlinipush. Mimi sikuwa nimeanzisha maombi ya Morning Glory. Mimi nilikuwa nakujanga kanisa saa 1, saa 2. Hawa ndio walinipush na wakaniacha kwa barabara. Acha niseme tu kwa sababu hapa maana yeye siku zingine. Hawa ndio walianzisha maombi ya prayer hapa. Hawa ndio walinisinzi. Wakakuja na ndugu yako wakaniambia kwamba tunataka tuanzishe maombi ya asubuhi. Na mimi vile napenda maombi. Nikawaambia go ahead. Wakanilazimisha sasa niache kukuja. Sasa siku hizi najikutana nikiwa peke yangu. Na nazunguka tu. Niko wakapo, siacha nafasi. Niko wakapo. Ingawa mlianzisha na mkasema pastor chukua wewe uendeshe. Niko wakapo ninaiendesha. Sijachoka. Neema ndio naomba Mungu anipatie. Maana wakati mwingine ninajikuta ninashindwa, ninakuwa ni washirika ama nakwanga peke yangu. Stand up. Hiyo maombi ilianzishwa na hao. Mimi niliingia Githurai 45 nikaanzisha maombi. Walikuwa wanakuja maombi 5:30. Nikainua kiwango ya saa 10. Watu wote wakaanza wakapenduka. Mpaka wengine wakaanza kule saa 9. Bwana apewe sifa. Mungu anatafuta mtu atasimama katika kamba. Kuna kijana alikuwa anabeba ufunguo alikuwa anaitwa Mboro. Na ninajua anaweza kuwa ananiwatch. Huyo kijana alikuwa nikaenda kanisa saa 11 nikasimama kwa 30 minutes. Nikauliza kama ninaweza kuwa kifunguo. Lakini ukiingia mahali kama bado wewe mgeni, kuna vitu huwezi uliza na nyamaza. So siku moja nilikuwa nitakuja kuta nimesimama nje. Nikamwambia niliingia hapa saa 10:30 na bado niko hapa, na yeye aliingia saa 11:40. Akaniuliza kwani hujui mahali kifunguo inakuwa wapi? Nikamwambia sijui. That is the day nilikabidhiwa kifunguo. Na mimi ile nilikabidhiwa, nikamwambia na mimi mtajua ninaomba. Ni kuingia saa 9, ni kuingia saa 8, ni kufanya mikesha. Nilikuwa naingia kanisani saa 3 ya usiku. Ninaomba. Wapendwa, simameni kwenye nafasi zenu. Bwana apewe sifa. Gereza hujaitwa deaconess wa Sunday. Haujaitwa deaconess wa kuserve. Umeitwa deaconess wa kusimama kwenye nafasi. Haujaitwa deaconess wa kuingia Sunday, kuingia Sunday ndio hiyo siku unakuwa busy. Sasa unakuja kuingia. Watu wanafikiria kama Grace inakuanga kazi. Sasa unaona Grace ndio huyo. Hata anaangalia macho ya pastor na macho anataka. Aya, tumekataa hiyo katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Stand on your gap. Umeitwa leader so that you can bring change. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Lazima tuenuke katika jina la Yesu. Tunaenda vizuri ama tunaenda vibaya? Haleluya. Na kama tunaenda vizuri tunapiga makofi kwa Yesu katika jina la Yesu. Yes. Bwana apewe sifa. Angalia mama kama huyu. Anang'ang'ana hata Githurai 45. Kwanza nilimuona nikasema, "Woi, mama umefika hapa. Kwani ulifika saa ngapi?" Bwana apewe sifa. Hata mpaka nikaona na akasimama pale akaona wanaweza kosa kutambua mstangu wa kwake. Akasimama akasema, na niye ndiye anaitwa Lord Ngoja. Na ndiye mimi mwanao. Na pasta wako ni ule mwanao. Nikasema haya haya. Sitaki unakaa. Nyinyi ndio mtafanya nijulikane. Kama mko proud of me, Siwezi julikana. Nyinyi ndio mtafanya nijulikane. Nyinyi ndio mtaongea uzuri wa kanisa. Wewe uko kwa kanisa na hakuna kitu unafanya kwa church. Wewe ni kukuja tu tuombe na tuende nyumbani. Hata kule nje kualika mtu mmoja hata kufanya mwinjilisti ufanye. Praise the Lord. Na nilifurahia sana. Mpaka wazee wakanichuna akaniambia na akasema, kaambia acha aongee. Mwenye ako kwa mama akasema kaambia niambia, nikasema utajua huyo mama utamuelewa. Utajua huyo ni wapi hapo. Na huyo ujue uweze kumsimamiza. Na kama kuna uwezo enda mnyang'anye mali. Na mimi unajua nilikuwa natoka na machozi kwa pepo. Acha niwaambie. Sijui ni nini kiliniingia. Nilikuwa natoka na machozi wakati nilikuwa ninaangalia mama Lois. Ninaangalia vile anaongea, nilikuwa natoka na machozi. Bwana apewe sifa. Nikauliza Mungu, mimi ni nani? Bwana apewe sifa. Haleluya. Na mpaka aongee mambo ya pembe na bosho. Lazima ataje. Na mimi niko pale nikasema njoo. Nikilamba uso chini nasikia machozi natoka ti ti. Amesimama kwenye nafasi yake. Mahali pengine tukienda minister uone ni kama tunasaudika. Raise voice. Simama. Useme tu hapa. Nilisikia kuna wakati walienda kuzuia. Nilitoa information yote. Watu wakaitwa, akaona Kiambu cha tatu. Mama Lois ni nani? Na akasimama. Kaenda pale aliomba mengi. Nilipewa ripoti. Na mimi najivunia kuwa na mama. Bwana pesa. Yeah, stand on the gap. Simama, ni kitu gani unaongea kuhusu kanisa kule nje? What you talk about your pastor? Ni nini unaongea kuhusu pastor wako? Ni kuongea vibaya, hufanyi chochote, haufanyi. Biblia inasema hata Mungu ambaye ana chochote ananyang'anywa. Unanyang'anywa. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Hallelujah. Wakati nilikuwa naona Minister Nancy vile nguvu zinambeba kule, nilikuwa nasema huyu alisimama katika gap. Ninajua kuna mapepo inaambiwa. Nyinyi mapepo mmesimama mnatuzuianga kulipa rent. Mtaona leo katika. Na mimi nasema Baba ongeza nguvu. Yes. Bwana apewe sifa. Yaani kitu kidogo lakini kiko na nguvu. Simama kwenye nafasi yako. Mikutano kama hizi tunatengeneza hapa. Kuja unitie moyo. Kuja na mtu mmoja. Bwana apewe sifa. Especially leaders. We need you are not too a woman ama wewe tu sie tu deaconess. You are a deacon ambaye katika kazi. Bwana apewe sifa. Wakati mwingine ninakuja kuhubiri hapa. Sorry kwa kusema hata kama niko online. Maana mimi ni mhubiri na nitasaidia mhubiri mwingine ambaye pia anaweza kuwa anapitia hiyo. Ninahubiri hapa hata hakuna maji ya kunywa. Mpaka ninakauka. Mpaka ninafika mahali ninaingia kwa goti. Naambia mtu wewe nikimbilia maji. Hii, praise the Lord, stand on your ground. Simama kwa nafasi yako. These things I serve. Nilitumika chini hata ya baba yangu wa kiroho. Hata kama ni shilingi 5. Kuna wakati nilikuwa naenda naosha kanisa, ninapangia mama meza vizuri na nanunua tumaji tutatu naweka hapo. Hakuwa anajua ni mimi nanunua. Nanunua tumaji naweka hapo. Just tu upuzi upuzi tu. Lakini akikuja akikunywa ya maji anaenda baraka. Bwana apewe sifa. Na mimi ninahakikisha ninaangalia wamama wameenda, wasirudi wakuja wanakuja naosha kanisa. Maana walikuwa wanauliza nani anaosha. Na tukasema nikawaambia mimi sina nani anaosha. So ninaangalia unajua hao maombi ikiisha wanalipuka wanaenda. Na mimi nabaki nyuma naosha haraka haraka, napanga viti, nachukua tu maji naweka. Naenda natulia. Simama kwenye nafasi yako. Kutoka ambia mtu aliye karibu nawe, simama kwenye nafasi yako. Bwana apewe sifa. Mwambie simama kwenye nafasi yako na ufanye the best. Praise the Lord. Wakati kanisa hili linapigwa, ni nini unafanya kudefend kanisa lako? Ni nini unafanya? Wewe kazi yako ni kunyoosha vidole, kazi yako ni kuongea vibaya. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Unajua mambo mengine si mazuri kuongea, lakini wacha niyaongee. Niyaongee ilitoke nikiendelea kuhubiri neno la Bwana. Maana bado ninasaidia mtu. Mimi kuna wakati niliona Minister Nancy ako mbali na mimi. Nilikuwa ninalia machozi. Ninauliza Bwana, sasa huyu saa ingine ninafunga na si kufunga peke yake, ninachukua hata simu nampigia, namwambia nataka nikuone kwa kanisa. Ako hapa kama ni Bwana. Na akikuja hapa tunapeleka. Na akitoka hapa anatoka kama amepona. Bwana pesa. Nilikuwa nafanya kama ningesema kwamba nimerusha mikono, akweke kwani iko ananisaidia nini? Ni dada yangu ama sister yangu, acha akae. Unajua mtu kukufia kwa mtu ambaye si wako, hata yeye anajua ni gharama. Hata Yesu alijaribu. Yesu mwenyewe alijaribu. Bwana pesa. Si nimewambia na mimi kufanyia mtu deliverance kila siku na achange, nitakuja na rungu niweka hapa.
Sasa ile deliverance inaanza. Kwanza sasa ile tunaona tu wameweka Justus chini na ichokoa. Praise the Lord. Hamtashinda mkiniangushia ndugu kila siku chini. Hakuna, naichokoa. Huyu ndugu analetwa hapo mwangusha chini. Nani amekuangusha ni huyu? Nawekelea kwa kiuno. Ai. Bwana. Mtaogopesha watu kukuacha hata watu. Maana mtu anajua sasa ukienda pale ni mateke, ni nguvu, ni nini. Na watu wengine wako na nguvu times 20. Bwana pesa. Haleluya. Ah, hizi vitu lazima tuziishe. Tusimame kwa damu. Bwana pewe sifa. Simama kwenye nafasi yako. Hakuna shida kila siku ndugu aonekane kama ni dhaifu. Kidogo anaomba shida. Hai. Mpaka tunashindwa ni nini? Akienda kuamka anaamka naye. Hapana. Hapana. Sasa nitaweka rungu hapo. Na mkipata nimeweka rungu hapo isitokee maana mwanzo. Hiyo ni ya kulinda security. Wakati anaamushwa, anaangushwa, nikaona ameangushwa. Sasa siombi nikuchomoa. Ni nani amemwangusha? Ni nani nagonga? Nasema kwa nafasi yangu. Bwana pesa. Na kila pesa kupiga mtu. Praise the Lord. I'm just telling you that usimame rungu ile nitakupiga ndani ya kiroho. Bwana pesa. Siwezi simama kwa sababu na mama na hao wanaanza kusema sasa mimi sitajiachilia. Kama ni rungu ile. Joshua 24:14. Hapo ndio maneno iko. Yaani sikiza, yale ambayo tunaomba leo tunaombea mpaka generation yetu. Joshua is a man who stand in the gap. Alisema if you, kama mtakataa Mungu, mimi na nyumba yangu. Na sasa mimi nageuza hiyo scripture. Joshua amesimama tuna scripture. Mimi nasema hata nyumba yangu ikataa, hata mimi mwenyewe nitasema. Maana mimi naweza kataa. Just as wewe umeitwa, mganga hajaitwa. Usisite ukiamsha mwanamke asubuhi, tuende maombi. Wacha mama ndani. Ati wewe unajua huduma nimeitwa. Wacha mama ndani mwote. Hata mimi najua mimi nimeitwa. Bwana pesa. Kwa hiyo hatusumbuane na mtu. Mtu alale usingizi. Mpendwa, ninaongea kama siongei kweli. Usianze kusumbua na mama ati tuende mpaka tuamke tuende naye maombi. Wacha na mwanamke alale. Wewe ndio simama kwa nafasi yako. Akiona kufuate sawa. Akikataa wacha naye. Muombe neema itoshe. Mtaala vita hapa asubuhi. Sasa hivi mateso imeniweka. Kila siku kuniamsha kunipeleka kwa maji asubuhi. Sasa afadhali singeolewa na pastor. Si hivi ndio wengine wanataka kusema, heri singeolewa na mchungaji na niliona, niliwaona lakini hawakusikia. Sasa wale shida ndio pata. Bwana asifiwe. Unajua saa ingine kuolewa kuwa mke wa mchungaji kuna gharama. Wale watakao wanawake wachungaji lazima wasikie vizuri. Msikize vizuri wale. Kuwa mke wa mchungaji ni gharama. Maana lazima ukae kumwombea. Na ujue kuwa mke wa mchungaji pia utakuwa na maeneo. Adui utakuwa na maana kuna wale wanasema afadhali ya kutoka hiyo ndio nafasi mimi. So usiende pale tu ulale na wewe vizuri acha kwa nyumba ulale, unalala mpaka saa 5. Bwana pesa. Uelewe ni vita. Tunapigana vita. Simama kwenye nafasi yako. Mimi kama baba yenu sitakosa kusimama kwa nafasi. Bwana pesa. Hata leo nimeingia hapo usiku na nimeombea kila mmoja wenu. Hakuna mtu sijamwombea. Hakuna mtu sijamwombea mpaka watoto. Niingia mimi nasimama kwa nafasi. Wewe mambo yako yakiharibika si mimi. Mimi ninasimama kwa nafasi yako. Bwana, nimekuja kwa madhabahu yako, nimeitana, nimeomba, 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 nimeita mpaka majina. Si tu kuombea washirika, mpaka jina. Ndio shetani anaweza kufikiria kwamba unaombea washirika wengine. Sasa hiyo maombi isikuwe divert. Irejeshwe mahali ilipotoka. Kwa hivyo Justus, uko na kazi ya kwanza kufanya Yesu kwa njia sasa. Maana ni wewe ninalenga, maana wewe ndio ninalenga sasa. Uko na kazi ya kwanza kufanya Yesu sasa. Kuna wakati utasema mama, tuende kwa maombi, anakuambia wewe au kwa unataka maombi, acha kunisumbua. Na hakuna kitu utafanya. Maana kile mtu anapanda ni atavuna. Toa ndugu, toa kile unachotaka. Hicho ndicho anavuna. Joshua aliambia namna gani? Mtu tusomee Joshua. Na nikataka yeye tusomee na Kiswahili na Kiingereza. Ndio hata baadhi ya wabarikiwa. Joshua 24 verse 14. Hapo ndio kuna key. Joshua 24 verse 14.
Basi sasa mcheni Bwana.
Basi sasa mche Bwana, jifunze kwenda polepole. Sasa mche Bwana.
Mkamtumikie kwa unyofu,
Ngoja, ukisema neno mkamtumikie unafuta hewa. Usiende mbio. Sasa mche Bwana, unakunywa maji. Mkamtumikie, unakunywa maji. Maana hizo zote ni point. Ama Bwana apewe sifa. Niko sawa? Si lazima niangalie kwa kitabu. Hizo ni point. Mcheni Bwana na Mungu. Joshua akasema mcheni Bwana. Hiyo ni point. Number 2, mkamtumikie. Point number 2. Unataka point. Sasa zile point hizo nakuwekea. Watu wana point ndio hizo. Point gani hii unataka? Bwana apewe sifa. Na tukimaliza tunaona point tena. Endelea.
Kwa moyo
Kwa moyo. Kwa moyo.
Na kwa kweli.
Na kwa kweli. Point karibu nne. Kwa moyo na kwa kweli. Sasa mche Bwana mkamtumikie kwa moyo na kwa kweli. Praise the Lord. Choose. Hii mambo ya kukua, nani alikuwa anasema nyinyi mumelala sana. Mumelala sana usingizi. Amkeni. Wake up. Even Jesus himself kabla ya kuja ambia wanafunzi mmelala, alikuwa ametoka prayer. Wewe sasa ni kucomplain na hakuna kitu kufanya. Hata wiki inaisha au fast. You are hitting. Na ndio wengine mtavamiwa sana kwa sababu wewe hujaitwa kukula siku zote. Tumbo. Wanasema wanaume ni tumbo, lakini mimi naweza kukataa. Mimi nimekunywa na dawa mpaka appetizer. Na sisikiagi appetizer. Chupa mzima nimemaliza. Hata mwingine akaniambia ndio, nikadio. Hakuna. Bwana pesa. Mtu ni vile unajitengeneza. Hata sasa ukiniona hapa hivi, niko sawa. Ile nimesema hivi ushike miti. Bwana pesa. Hata kama ukiwa na mwili ambayo imejaa dudu na hakuna kitu. Umenona ati kitabu ndio watu wafikirie ati kitabu itakupeleka wapi? Na sisemi ya kwamba kuna ni mbaya, kwa sababu kuna watu wananiambia shida ni sijapikiwa. Nikipikiwa nitanona. Wengine wananiambia shida hujakunywa sukari vizuri. Ukikunywa sukari ni sawa, ninakubali. Lakini acha nitengeneze kitambi ambaye haina uzito. Nikienda mahali hata mende peke yake haiwezi kutoka. Hata homa peke yake siwezi nikaondoka. Bwana pesa. Nishinde kwa chemist kila siku. Nisaidie dawa ya meno. Nisaidie dawa ya kichwa. Nisaidie sijui dawa ya kichwa. Nimeze headaches mbili. Bwana pesa. Haja gani? Na sisemi wenye wanauma kuna watoto. But I just try na najaribu kuambia kweli. Stand in your gap. Simama kwenye nafasi yako. Bwana pesa. Mimi sionagi kitu ambayo kwa hii dunia unaweza niwini nayo. Sioni. Bwana pesa. Hata kama ninapenda soda, huwezi mimi na soda. Kuna wakati nakaa pale na mimi niko baba baba shaka baba lika baba shaka baba. Bwana pesa. Hata jana niliambia Justus bila kutembea. Justus nilikwambia. Na nikauliza kwa nini wakati niko ndio hii inakuja. Nikajua Bwana amenisaidia. Bwana pesa. Praise the Lord. Watu wengine wanajiangaliana, sijaona, mimi ni mkono. Kwani mwili niko nayo ni mwili mbaya? Hii mwili ni mbaya kweli kweli? Niambieni kama mwili ni mbaya. Hii mwili si mzuri mzuri. Bwana pesa. Mwili haina shida nyingi. Si ati nikitembea kidogo ninaanza kuhema. Nimesimama kwenye nafasi yangu. Nami nikisikia maombi matangazwa. Acha nikwambie kitu kimoja. Ukiwa mshirika wangu huyo niambie pastor nataka kuingia maombi. Hata kama siku nimepanga fast tunaingia. Bwana pesa. Mimi najua kuna kitu kimoja tu mshirika mmoja wewe madhabahu ananishindana na nikitangaza kesho pia anakuja, lakini sasa sijajua. Sijui niitishe pesa nyingi ama namna gani. Kwa hivyo Joshua akasema, tumikia Bwana kwa moyo wako. Simama kwa moyo wako. Shilingi yako 5 simama kwa moyo wako katika jina la Yesu. Verse 15. Verse 15. Tusomee tu na Kiswahili kwanza. Verse 15. Maneno Joshua aliongea pale. Nataka usikize haya maneno kabisa. Ninaweza kukua hakuna kitu unapata, lakini nataka usikize hizo point za Joshua. Verse 15 watu wakasema nini?
Nanyi kama mkiona
Nani mkiona, sikiza, aliwapatia choices. Kuna wakati unaacha watu unawaachilia. Fanyeni vile unataka.
Lakini siku ile mambo itaanza kubadilika, usianze kusema oh, pastor mimi nimekwambia kitu. Nimekufanya dhambi, nimekwambia usifanye hivi, nimekwambia usifanye hivi, nimekufundisha maombi. Nimewahi kuongea kwa ibada yote nikakosa kutaja mambo ya maombi. Nimekufundisha namna ya kwenda mbele za Mungu. Na wewe umekataa. Umekataa na wewe utavuna. Joshua akaambia kwamba mko na uamuzi. Mnataka kukula eh. Mnataka kukula eh. Nataka kufanya nini? Wewe fanya. Bwana pesa. Praise the Lord. Kuna vitu ukichagua kufanya kutoka hii kanisa, umechagua kufanya dhambi, si ndio? Nimekukanya kufanya dhambi, umechagua. Itafika mahali nitakuachia. Do it. Fanya kabisa mpaka shetani ajue wewe ni wapi. Sita hata usijifiche. Kama ni wasichana wanatembeanga na shika hata 10, nikutana nao kama mna kila mpango wa mbele. Mkiwa mnaenda nao. Bwana pesa. Hakuna haja ya kujificha. Na kama ni kukunywa, kuna pesa watu wajua ni mle. Ama kuna haja ya kujificha pesa nazo. Kunywa. If you want to drink, kunywa. Hata chukua glasi. Kale kingine kako wapi? Tembea nao. Wacha watu wajue wewe ni mlevi. Because I have nimekuambia njia yote. Mimi nimesimama katika nafasi yako. Wacha nikwambie kitu kimoja. Kuna vitu hata nikikuombea na wewe ujaamua kuziacha, itakuwa kazi ngumu. Bwana pesa. Ninarudia tu hapo uliniambia, ati mtu anatakikana ajielewe. Na ninaomba wewe ujielewe sana. Bwana pesa. Unajua wakati unakasi mtoto unataka mtoto akue vizuri. Kuna mzazi anasomesha mtoto, huyu mtoto akuwe lawyer, anataka mtoto akuwe, alafu mtoto baadaye akuwe lawyer, akimaliza anamaliza kuwa mlevi wa mihadarati. Huyo mzazi analianga machozi na kama ile gharama yote. Kuna gharama ninamwaga. Naweza kuwa sikupatie vitu ya physical, lakini kuna gharama ninamwaga ya kiroho. Wakati ninaona ushike njia, ninafika mahali nashuka na wewe. Ile hata kama ninakupenda namna gani nitakuachilia. Maana nimejaribu. Unajua kuna wakati unabeba mzigo, unasikia mzigo inakuwa mzito, unahitaji kusaidiwa. Bwana pesa. Joshua akawaambia kwamba choose kama ni Mungu ama mnataka kutumikia miungu za ng'ambo ile. Kuna watu hata tunawaombea na bado wanaenda mahali waangalie laini yao. Bwana tushukuru. Ndio unaona sasa sote tunakuwa na kazi ngumu. Maana ukishamwekea mkono anaenda mahali. Anaenda kama mwizi. Mahali hapo unataka kujificha si mahali pazuri, hata unajua si mahali pazuri. Ndio unaacha kuambiwa ninaona shangazi yako ndiye anakuroga. Naona ile miembe iko kweli pale chini eh. Kichwa ya ng'ombe ilizikwa hapa na ile kichwa kinawasumbua. Wacha niwaambie hata ukienda kucheka hapo chini ya ng'ombe au utapata kichwa. Au utapata kichwa. Praise the Lord. Tuache maneno ya kukosa kusimama kwenye nafasi zetu. Ninawaombea washirika muamke katika jina la Yesu. Amkeni. Before you say something, praise Allah. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Yeah, Minister Nancy ni yako sana lakini najua watu wanakujua na wanakusikiza. Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi. Kuna siku amenipigia simu akaniambia nimepiga magoti hapa na nimeinua mkono, sema jambo. Unapiga ni naweza kusema jambo. Wewe uko tu hapa hata hujapiga magoti na unanisumbua, pasa niombee. Na hujapiga hata magoti. Na wala nikienda mbele za Bwana nasikia uzito na shida ni nini? Huyu hata ananiambia hata nimeinua mkono ni wewe uachilie. Na mimi namuuliza nikiachilia utakubali? Eh, uachilie. Saa hiyo ninaenda chini nasema Baba katika jina la Yesu. Kumbuka huyu dada. In Jesus name. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ukitoa zaidi yako umesimama mpaka katika adhabu. Mchungaji anapiga magoti. Mungu Baba mkumbuke katika jina la Yesu. Inawezekana unaweza kuwa hujaona matunda, lakini kuna matunda Bwana anakuletea na zingine zinatendeka bila wewe kuelewa. Bwana apewe sifa. Ukitaka mhubiri akuombee, sikiza vizuri, nikufundishe siri. Lakini ni siri na kufundisha. Ukitaka atacheki jina lako kila wakati. Na wewe ukikaa na kidogo na unai, nunua hata maji ya msimu. Anaona imeingia kwa simu. Na kuambia alikaa mahali, anasema Yesu wangu, Father, mwelekano. Yesu mpaka watu wanakuja wanashika. Kwani Yesu anakuwa ameroga pasta? Si mroga. Ni ile kitu Yesu anafanya. Hata minister Nancy anajua mimi huwa sijiombea sino. Bwana pesa. Nao ukifanya kitu, yani usipige simu. Anaona ni message hiyo imetoka Yesu wangu. Haraka. Baba Yesu wangu. Kwa hiyo Baba, hata kama hukutaka kuombea na kuombea. Bwana pesa. That is the hiyo ni njia ya kusimama kwa God. Bwana pesa. Mimi kuna wakati ninakaa ninaona your daughter. Okay, inataka your daughter. Inaandikanga Nancy Kaunje. Nikiona Nancy Kaunje.
Amenikumbuka Bwana. Na mimi naenda kwa magoti. Father, in the name of Jesus Christ. Wacha nikwambie kitu kimoja. Ni njia hiyo ni njia rahisi kutaka utetewe, utake mbele za Bwana kila wakati. Simama on your gap. Support your pastor. Stand with na pastor wako. Kitu hata kama ni 50, mpatie. Nimewaambia wakati nani alikuja hapa, Grace, alinipatia 101 shillings nikiwa nimekaa hapa. Na hiyo wakati ile tunaomba muujiza, baba nataka kwenda nyumbani na sina fedha. Alafu nikaona wameingia na mamake kwao. Alafu ukimwangalia yenyewe hana utukufu. Utukufu hana. Ni mashida amekuja na sasa akaongea. Na ni mchungaji ni mtu. Mchungaji ni watu wengine wataka kuongea, lakini mimi ninaongea mchungaji ni mtu. Nilikuwa ninaongea nikiangalia next ni nini atafanya. Nikaona ameingia kwa sisi nika karatasi nilikuwa nayo nikaona ameingia. Amesema amenilipia fare. Kwanza nikwambie maombi ilichange hapo. Leta mkono. Bwana asifiwe. Alisimama kwenye nafasi yake. Naye nikitoka hapo, wacha nikwambie hiyo 100 kwangu ilikuwa ni dhahabu, ilikuwa ni gold. Because hiyo mia sikuwa nayo, ilikuwa gold. When I see someone amekuja nikasema Mungu Baba ninamuombea katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Nikaweka maombi. Eh? Bwana asifiwe. Na kuna mwingine anasema na kwa nini mimi naletanga na yeye mbele? Anacheka mambo yako. Basi mstari katu. Sina ndio hakuna vita tunayo.
Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana,
Nanyi mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana. Hii kitu umepatiwa uamuzi. Shiro wakati mwingine wakati ukuja hapa msichana kusema kweli. Na hata ukiuliza sister namuuliza. Unajua hii maneno naongea si ati sina break kwa lakini ni ile najaribu kuangalia. Unajua mtu ambaye unapenda ukimkosa unasikia vibaya. Si unajua? Unasikia vibaya. Mimi nimesimama kwa nafasi yako. Baba, uniletee wanarika kwa hii kanisa, niletee wanarika kama Shiro akuje. Alafu Shiro anakuja siku mbili na anapotea. Wewe unafikiria kama wewe mwanadamu unajiuliza. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Unajua unaweza simama kwa kazi ya Mungu na hata kama una chochote Mungu akubariki. Bwana apewe sifa. Na maisha yako itakuwa mzuri. Na hata ndoa. Maana wewe utakaa na sister yako miaka yote. Kwani ni kitu gani pia anasema? Ama hiyo nisiseme. Si huyu msichana ataenda. Basi tunataka aende kwa uzuri. Na hapo kupitia my sister hapo aende. Lakini kile tunataka ni aende kwa njia nzuri na apate mtu mzuri, kwa sababu akolesha qualification. Kwa hivyo akipata jiko hatuwezi kumzuia. Kwani tunaweza kumzuia ama utamzuia? Mkatalie. Lakini naona tu anaogopa kwa sababu ataniletea nifanye scanning, nimwambie huyu kijana wachana na yeye. Hii ni gaidi. Nasema achana, nyinyi basi hakuna kitu mnaelewa. Mambo ya ndoa is my personal. It's not your personal. Siku moja utakuja kuniambia kama nilikuja kwa ndoa yako. Na sitaki mambo kama hiyo. Bwana apewe sifa. It's not personal. Wacha tuingilie. Wacha tuingilie. Tutambulishe Mungu. Nisimame katika kabu yako na mchungaji. Nikikuombea mambo yaende vizuri. Endelea msomaji.
kwamba ni Mungu, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia.
Hii kitu umepatiwa choices. Ukitaka kutumikia miungu ya baba zenu, sawa sawa. Ukitaka kufuata ile njia ya baba yako, fuata. Praise the Lord. My father was a drunkard. Na ninajua hii ujumbe itakaa miaka mingi kwa sababu itaenda kwa mtu. My father alikuwa a drunkard. Lakini mimi nilichagua njia ya kufuata Bwana. Na leo vile tunaongea, now is not a drunkard. Praise the Lord. Because nilichagua njia. My brother ambaye ananifuata, he was a drunkard. But nilichoose nikasema, God, this way sitaki. Lazima usimame kwenye nafasi yako. Bwana apewe sifa. Nikasema nikuje kama baba yangu. Kwetu hata busaa ilikuwa inatengenezwa. Ya, busaa ilikuwa inatengenezwa, tunaambiwa ni uchi. Hata mimi niliwahi kuona hiyo uchi.
Maana niliambiwa ni uji tu ya kushibisha, si pombe. Lakini ukikaa kaa kidogo unaanza kuona uone vizuri. Unasikia sauti zingine ambazo si kawaida. Ndio nikakumbuka kumbe ni pombe. Hakuna mimi nawaambianga nyinyi msemaki mnakaa kama watakatifu. Na nyinyi wengine hapa ni former thief. Na mnakaa hapa mmekaa, pastor wetu ambie nini nyinyi mkiwa na harusi takatifu hakuna. Tutachunguza, nitafanya scanning. Kuna mtu sasa nimeanza kanyaga anaanza kusema ni mimi na kanyaga pastor. Sijui yeye anahubiri mambo, sijui mambo. But this is the truth. Bwana pesa. Unajua wale wasemangi, lakini mimi nilipitia hapo. Tulikuwa tunaambiwa ni uji. So tunakunywa. Bwana pesa. Niliwaambia my father siku moja alinituma pombe. Praise the Lord. Na nikaamua hii too much to white ambacho ninaona watu wakikunywa wanaanza kutoa machozi. Hata mimi wacha nijaribu. Bali niliamua kwa roho yangu nikasema hii njia ninaona baba yangu wako nayo, nimekataa katika jina la Yesu. Sitalala kwa mtaro kama baba yangu in Jesus name. Hata gari nitaiendesha katika jina la Yesu, na ploti nitanunua na nijenge kwa baba yangu. You cannot limit God na washirika ambao uko nao watatu. God is bigger than this washirika. God is bigger. Hauwezi kulimit Mungu na shida ambayo unapitia. Simama kwa sababu yako. Hauwezi kulimit Mungu na Korogocho. Hauwezi kulimit Mungu kwa sababu unalala njaa. Minister Nancy, sikiza hii, wacha nirudi kwa kamera vizuri. Hata kama Mungu atakupatia seven room, bado Mungu atabaki Mungu. Na kwa sababu wakati wa Mungu ikifika, Isaiah 60 verse 22, when the right God at right time God itatimia, atakupatia katika jina la Yesu. You cannot limit God kwa sababu labda uko kwa two bedroom ama one bedroom. Huwezi limit Mungu na two bedroom ama one bedroom. Hawezi limit Mungu. Mungu atabaki akiwa Mungu. Praise the Lord. Bwana apewe sifa. Mimi nilitoka nyumba ya two bedroom nikaenda single room na watoto. Sasa nini waniambia? Nenda wewe. Wacha kushinda hapo, wewe si wa kwanza. Simama kwa nafasi yako. Kama umeanguka inuka katika jina la Yesu. Praise the Lord. Na nilikuwa ninajua vizuri kabisa, ninaona kweli siendi vizuri. Ni mimi mwenyewe ninajielewa. Praise the Lord. Sasa wewe ni nini? Mimi nimepika na stove ambayo ilikuwa inawekwa mafuta. Inalipuka. Hiyo stove ukiakisha ukawa na maji. Ilikuwa unaiakisha inalipuka. Ikilipuka unaichapa na maji. Irudi chini. Ndio uiakishe tena. Wewe wacha kusumbua watu. Wacha kusumbua watu wewe mtu wangu. Wacha kusumbua watu. Bwana pesa. Nimewahi kununua mandazi ya shilingi 5 nikakaa na family. Nini unaniambia? What you told me? Nini unaniambia? Kwani ni wa kwanza kwa njaa? Bwana pesa. Wewe ni wa kwanza hata kuweka kufuli kwa mlango. Hata akiweka kufuli kwa mlango ni kwani kwa nini? You are not wewe wa kwanza. Simama kwa sababu yako. Kama umetoka kwa kazi ya Mungu na kufuli kwa mlango. Enda umwambie mwenye kazi. Ni kufuli imefungwa kwa mlango. Sasa nataka nifanye nyumbani. Bwana pesa. Unajua kuna kitu mnaogopa, najua mwanadamu anaogopa nini. Lakini kile Ayubu aliogopa ndio kilimpata. Unajua kwa nini Ayubu alikuwa anatoa masacrifice? Ayubu alikuwa anatolea watoto wake masacrifice, lakini kile aliogopa ndio kilimpata. Familia, watoto, mke. Na ndio nimekuambia wewe ndio umeitwa. Na sio kuna kitu nimesikia. Ni vile niko katika ulimwengu wa kiroho. Bwana pesa. Minister Nancy, wewe ndio Mungu aliita. Lazima usimame kwa mambo yako. Bwana pesa. Kwa sababu wewe ndio ulisikia Mungu vizuri na akakuelekeza na akakupeleka na akakuleta. Kwaja ukikataa kuita kia Mungu, ukaletwa, ukaletwa, ukazungushwa, ukafikishwa wapi? Kwa hivyo kabla ya kung'ang'ana na watu wengine, wewe mwenyewe uwe kwenye nafasi. Bwana pesa. Mimi leo hata my wife akitaka kulala mpaka saa 7 mimi nawacha tu. Siwezi kupigana naye. Sitatoa mapepo ndani yake. Yaani ya kazi gani ni waste time ya kwamba. Mimi si niite kwa kazi ya mwenyewe. Ati baba, katika jina la Yesu naombea mama kutoka leo, hii mapepo ya kichwa ngumu Bwana ya kukataa kunifuata, hiyo ya kazi gani? Nina waste energy yangu hapo kule. Kwa kazi ya kufanya. Ninangojewa na wagonjwa. Kuna watu maelfu na mamilioni wananingojea. Ninamwambia lala lala. Tutaonana leo. Sitakukaribisha. Joshua choose. Wewe amua ni miungu ya baba yako utafuata, njia ya baba yako utafuata. Bwana apewe sifa. Ndiposa hata leo mambo ilikuwa magumu.
Usiendeleze tena mambo ya kuambia kwamba mtoto wangu kama Nairobi imekuwa ngumu, Bwana pesa. Tupigie Mr. Nasi makofi mazuri. Tumpigie makofi mazuri kwa Praise the Lord. Na ningetaka kusema kwamba ile ujasiri ambaye ulisimama nayo, si usimame nayo hata saa hizi mamilioni ya pesa ikuje katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Unajua kuna watu wakiwa na changamoto hata anataka mume wake. Anasema mimi nataka na wazazi wangu. Mimi siwezi kukaa na mtu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Lakini kuna watu kama kina Ruth walisimama katika gap yao. Hawakuwa na wazee. Lakini katika kusimama gap, kufuata tunakusema tu mahali utakaa nitakaa, mahali utazikwa utazikwa. Mungu akasikia akasema, oh, huyu amesimama kwenye nafasi na wewe hautakosa mahali. Sasa wewe ndio unafanyaga mchezo. Wewe ndio unafanyaga mchezo. Hujawahi kusimama kwenye nafasi yako. You are not serious. Hata Mordekai aliambia Joshua, Mordekai aliambia Joshua, aliambia Esther, listen to me Esther, you are my niece. Lakini ukikataa kusimama na mimi, msaada utatoka na mwingine. So choose. Chagua. Kuna watu wako kwa kanisa hata renti kanisa hawataki kulipa, hawataki kutoa, na si kwamba hawana pesa. Wamechoose. But na Mungu naye wakati anaanza kukuja, wajitayarishe na makofi kutupigia. Unasikia gari ile limesimama pale ile nje ni ya dada yetu yule ambaye anatusaidianga hapa, yule ambaye ananunuanga maji, ndio huyo amesimamisha ile kidogo tunaona hapo kikubwa. Leo tuko na nyumba tunaenda kuelekea. Jitayarishe, hizi vitu zinakuja. Nyinyi kama muamini mimi na zinakuja katika jina. Zinakuja. Mtoto si anazaliwa na wakubwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo choose, kama ni Mungu, tumikia Mungu. Kama ni vitu za kweli unataka kufanya, fanya. Na kama uko hapa na unataka kujifunza kukunywa, kutoka leo nimekupea ruhusa usijifiche, kunywa na vijana kama umelewa. Yaani ukunywa kabisa, unajificha nini? Maana sitaki kuja kuambiwa na mtu akimshikaka na kunywa. Wacha akiniambia nimwambia kama nilikuwa na kunywa. Hata jana nilikutana akiwa mlevi. Si umechagua kukunywa, si ukunywe. Nachanganya tunasema tunasumbua na wewe. Ati roho ya pombe, hapa nakemea, naachilia moto. Moto ya kazi gani? Siwezi achilia moto ya kutoa ulevi. Kunywa. Na hata nikikupata nitakubalia ingine. Leo kabisa. Si umechoose kulewa? Kunywa. Kwani unafikiria sisi hatuwezi tukakunywa? Unafikiria sisi hatuwezi kukunywa hiyo pombe? Unafikiria hiyo wine mimi siwezi kununua nikae naye kwangu? Wacha nikwambie kuna vitu nilichoose nikaachana nazo. Mimi kabla sijaokoka nilikuwa ninapenda music za dunia hii, kanda bongo man, wakina sexy yote tulicheza. Nyinyi hata msijui. Sexy yote hii ya maka. Tulicheza hizo vitu. Wacha kucheza mchezo hapa. Hizi vitu tunatuletea hapa, unatuletea hizi vitu hapa. Unataka tu kukua hapa. Tunakuona mbaya sana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nikiwa mtoto wa class 3 na panga hapa, nimeanza usiku kucheza. Wacha nikwambie, ukiona ninatulia na ninahubiri Yesu, wewe tulia. Wacha mchezo ni wangu. Even hata Petro kama hajaamua kuchomoa panga, Yesu hakuwa na shida naye. Ile siku alichomoa, Yesu alimwambia Petro, rudisha panga. Kwa hivyo wewe kunywa kunywa tujue mambo yako. Kama ni wanawake beba 10, washike kwa mabega na maji, tukuone nao wakipita. Usijifiche. Najua leo naongea anasema baba amekasirika, si kasirika. I'm true, ninahubiri true. Hii ndio ukweli. Si umeamua hiyo ndio njia unataka kufuata. Fuata hiyo njia. But God is coming through. Mungu anakuja. Hiyo mateso unatuliliza na machozi. God is coming. Na wakati Mungu atakuja, Revelation chapter 7 verse 17 inasema kwamba atafuta machozi. God is coming. Bwana apewe sifa. Sisi tunaamua kutafuta Mungu na wewe unaamua mchezo. Cheza tu. Bwana apewe sifa. Hata mtu akienda kufanya ushauri na kuja sana hapa madhabahu na tujue. Acha afanye. Lakini God is coming through. One day Mungu atakukamata na utakuwa ashamed. Joshua aliwaambia chagueni katika jina la Yesu. Kwa hiyo kama ni kiuno tulitingiza, ni vile nilisoma kwa Biblia, sijawahi kusema mahali ninasema tingizeni kiuno, tingizeni kiuno, sijawahi kuona. Lakini hizo tulitingiza. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo usifikirie ati wewe unakuja kucheza. Usijifiche, hizi vitu tunajua. Wakina kanda bongo man. Born to suffer, born to suffer, born to suffer. Tulicheza hizo zote. Tukasuffer kabisa. Na tuliachana hizo music zote na tukatoa. Mimi nikiokoka nilikuwa na radio, ilikuwa National Star. Nilikuwa na ilikuwa inaitwa Compact, zile kazi zile za kuzunguza nywele. Nilikuwa nimenunua 150. Wewe acha mchezo ni uko hakuna kitu unafanya hapo. Nilizipeana zote.
Nilitoa mpaka nilitoa nikapeana. Siku nilisema Yesu, Bwana Yesu ingia ndani ya moyo wangu. Nilitoa hizo vitu zote. Wewe fanya. Mimi sitakufukuza kanisani. Lakini kama unaamua kutembea njia, just walk that way. God is coming for you. Usiseme pastor hakuniambia. Nimehubiri Injili. Usiseme Mungu hakuniambia. Deliverance yenye unataka ni wewe mwenyewe utataka kwanza deliverance. Wewe mwenyewe utasema kwamba nimechoka, nataka kukombolewa. Kabla sisi tuseme kukombolewa, lazima uamue. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Kama ni vitu tulifanya tunajua, lakini sisi ambao lakini nimewatajia zako hujanitajia, hata wakianza sijai kuniambia sana. Afadhali mimi nakwambia sana. I have stated the truth. Ninakwambia hivi ndio wache mchezo. Mtu akuwe serious na kazi yenye amepewa. Simama kwa kaburi yako. Mungu amekuaminia kazi, simama kwa kaburi. Hata kama ni shilingi 5, hiyo shilingi 5 ni amana kwa Mungu. Sio ndio uko nayo. Ina maana. Wacha kwanza kusema kwamba siku nitapata mingi. Hata ukipata mingi wewe vile tunakuona, hauwezi kusaidia. Ndio sababu God is still holding back. Mungu ameshikilia pesa. Soma mpaka verse 17. Mtu wa Mungu. Hiyo ndio nataka tumalizie. Iko na key.
Kwamba ni miungu ile ya ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tumtumikia Bwana.
Wacha kidogo, wacha kidogo, wacha kidogo. Nilisikia ndugu mmoja akiniambia, sitamtaja kwa kamera. Kuna mtu mmoja alikuwa anafanyia ile. Na anasema kwamba ati yeye zile nyimbo zinambamba, ni mtu wa gospel, na anasema zile nyimbo zinambamba ni za kanda, ni za Koffi Olomide. Sasa wewe na kwaya na worship na Koffi Olomide inatokea wapi? To be serious. You are still weka, unaweza kuweka Koffi Olomide kwa kanisa, kwa nini unaweka? Kwa leo Koffi Olomide una watch na umetoa macho. Leo kuna kazi nimeandika. Ninaona vile zoezi zimeanza kufanya. Kuna kitu nimeandika. I never planned that, but it's started here. Bwana pesa. Unaona hizo vitu bado umejifichaka nazo. Kuna mzee mmoja alikuwa anavuta sigara na akawa anahubiri kwa hizi kanisa za, sitaki kutaja maana sitaki kupigwa mawe. Lakini nimejua nimesema kwa hizo kanisa, kwa hivyo uelewe tu. Hizo zenye wanajua hiyo najua. Mzee akavaa suti vizuri na tai vile amevaa. Akasema leo mzee fulani na ndio mchungaji ndiye atatuhubiria. Akatoka nje kwa Mungu naye ni nani? Kwa Mungu atakualika. Akatoka akaenda kuvuta sigara. Katika hii hali ya kufinya, wanafanyanga ni kufinya fake. Kumbe hakufinya vizuri. Akaiweka kwa mfuko. Na vile Mungu ndiye alihakikisha. Mungu atahakikisha. Atahakikisha. Bwana apewe sifa. And if you are true worshiper, ama mtu wa Mungu na uende kwa baba, ninakwambia hata utatoa vita kwa hiyo baba. Watakutandika na chupa hiyo. Alafu utakuja hapa tunakuuliza hiyo ulitoa wapi? Unasema hii ni vile nilikuwa ninakimbia mahali kioo ikanikata, na si kioo ilikukata. Aliposimama kwa madhabahu, wakapiga piga makofi, sigara ilikuwa inaendelea kuwaka. Akawatu akakaa, haleluya, praise the Lord, wapendwa, wapendwa, watu wakaanza kuona moshi, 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 moshi. Naye Mungu alihakikisha sigara imechoma mpaka trouser. What a shame that. Ni aibu gani? Ni aibu gani? Mimi na suspect na watu walikuwa wameomba. Wakasema kila hiding agenda ilikuwa revealed. Hata sisi tunaomba kila agenda yote reveal, ireveal agenda yote mbaya kwa maisha yako irevealiwe katika jina la Yesu. Kama kuna watu wanainda maisha yako wako reveal katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kama kuna watu wanafanya ungangano wako reveal katika jina la Yesu. Tunataka kujua hata kama ni kazi, tunataka tuelewe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Lazima kitu tujue ni nani yako upande wetu. Ndio Joshua alisema chagueni kama mtanifuata ama ni miungu za baba zenu. Chagua. Kuna watu wamekataa hata kukuja ibada kama hii, wamekataa. Na si kuna kitu wanafanya kwa nyumba. Ni kukataa. Najua kuna kukataa. Bwana apewe sifa. Sasa mtu akikuja na watoto wake hivi, na sio kwamba niko excited. Mtu akikuja na watoto wake mrefu wote, kusema ukweli. Tuendelee na msomaji. Sirudi nyuma.
16.
Hao watu wakajibu wakasema,
Watu walipoangalia msimamo ya Joshua, familia yako wanakuangalia. Mimi sana watu wanakuangalia. Kuna watu wanakuangalia. Your brother is watching you. Hata in-law yako anakuwatch. Wacha tuone kama ataendelea kukaa. Wacha tuone kama ataendelea kufanya kazi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Ninatangaza, si kutangaza. Ninatangaza kama gari wanakuwatch. Wacha wa watch tukisema kwamba leo tuna dedicate gari imenunuliwa ya milioni 12. Baba katika tuna dedicate gari, tunaweka mafuta, tunasema ni gari akiingia ndani isilete ajali katika jina la Yesu. Maana kuna watu wanakuwatch. Wanataka kujua kama wewe unasimama. Na wewe unafanya fanya mchezo hapo, tunaendelea kusimama. Sio angalia msimamo, ninaongea wewe. Wewe sio. Wewe sio. Kuna watu wanakuangalia. Na wakati wataona msimamo yako, watachange mind zao. Haleluya. Wakati wataona msimamo yako watachange. Hata kwa nyumba usilegeze kamba. Kaza kamba. Mtoto kama ameleta kichwa ngumu asikule. Acha ale njaa. Ndio leo ni maana anaangalia watoto. Kaza kamba, si kuua unaua. Bwana pesa. Kuna kijana anakuja hapa na niwahi kuambia. Huyo kijana kuna siku nilimpatia punishment ilikuwa kali sana. Nikamfungia kwa kanisa, nikamwambia utalala hapa na hakuna chakula cha kula. Nikamwambia mama yake wacha ndio na huyu. Kama umekuwa mwanaume tunataka tujue mimi na wewe nani. Na nikafunga na kufuli na nikaenda kufunga. Na nikakuja saa 11. Nilihakikisha aliingia hapo 6 nikafunga, nirudi saa 11 asubuhi nikafunga. Nikaingia, kumbe kuna korido ingine fulani mahali alienda akajipanga. So nilipoingia kwanza nikamtafuta kwa nikamuita fulani, sasa kumuita kwa kamera. Akatokelezea. Na sikumhurumia. Leo simuona kwa. Kama singefanya hivyo angepotea. Alikuwa amekataa masomo. Wewe unajiteteza hapa ati mtoto wangu nini? Wacha. Sisi wakati wetu, wacha nikwambie, mzazi akisema wewe nje utalala. Na si mchezo. Na unalala kwa ukuta ukitetemeka hapo. Waje uende mbali. Maana usiku lala kwa ukuta atoke nje akuone. Tena akukute hauko. Utasema ulikuwa umeenda wapi? Saa hizi mnabembelezwa. Ndoto, hata ukiona ukipigwa si kuuawa na mama. Ni kutengenezwa na tengenezwa. Lakini hata hivyo sijapata sasa ubongo. Ndio mambo akija kwanza. Sawa? Yaani kuna watu wanapigana watoto kwa maisha yao. Sasa unasikia mtoto ni ngume, mtoto anapigwa na kiboko, si kofi. Pa pa mpaka mtoto anachanganyikiwa. Anaona mashilingi. Mtoto kama amekosa chukua kiboko. Sivyo ndivyo Biblia inasema. Sasa hii ngume nini? Unarusha mateke, mtoto ngumi umekanyaga chini, mwiko unaokoka na mtoto. Mwiko si ya kupiga mtoto, mwiko ni ya kupiga. Kwa hivyo hata kama kuna masira ni kama ndio hata kiboko. Lazima pia nitulize watu. Maana mwingine naona hapo mtoto ile atakanyaga. Si hata pasa alipewa tu. Mpaka mtoto anashindwa. Hii nyumba ni yetu ama ni mimi ni mgeni kwa nyumba? I hope Heritage alikuwa angekuwa mkubwa asikie maneno. Na si kusema atakileta mchezo asipigwe. Hata akiwa bila alivyo hivi. Lazima aonyeshwe kwamba kiboko iko. Kuna vitu akifanya akipigwa hata kugusa, lakini anataka kugusa moto. Ah, baba, you are holding my son. You are holding my son. Wacha naye. Wacha nikwambie. Huyu atakuwa na kumbe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kiboko ilitumika kwa mtoto. Yaani unasimama kwa kapi yako kama mzazi. Lea vizuri. Naye mimi nilitandikwa na masababu ya panga na nini, angalia mtu mwenye ametengeneza. Mtu ambaye haogopangi, mtu ambaye anakaa. Na nikaambia you are possible. Mambo ya kujidirisha dirisha hapo wacha na. Nilikuwa kwanza naenda kulia, napigwa na masa. Wewe ni mwanaume. Wewe, siwezi lia tena. Leo nao naona ile kitu mliambiwa. Mmeambiwa mchungaji apata hata watu wakifanya nini bado hapo. Kuna mtu mmoja aliniambia kweli uliitwa. Hiyo ujinga siwezi kukelelea. Na ni mchungaji ananiambia hiyo ujinga siwezi nini? Nikamwambia hiyo ndio huduma maidadi. Hiyo ndio huduma. Hata yule ambaye ametoka akirudi, nitasimama tu kwa kapu yangu kama asafari. Bwana pesa. Basi malizia hiyo mwende kwa 17.
Hasha, tusimwache Bwana, ili kuitumikia miungu mingine. Kwa maana Bwana Mungu wetu, yeye ndiye aliyetupandisha.
Kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye alitupandisha. Kuna vitu Mungu alikufanyia, kuna mahali Mungu alikutoa. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Minister Nancy, nataka kuuliza swali. I know niko kwa kamera. Praise the Lord. Wewe ukiingia hapa, kwa sababu wewe ni mshirika ambaye nimekaa naye sana hapa kwa kanisa. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu leo Francis yako hapa, si yako hapa, vile ulipata Francis na vile ako saa hizi ndio vile alivyo. Ni mimi nilifeli ama ni alifeli? Mimi nimesema nimesimama kwa sababu yangu. Bwana apewe sifa. Unajua it is better kuwa na watu watatu lakini unaenda mbali. The limit wingi ya watu ama uchache wa watu haiwezi limit mahali maono yangu Mungu anataka kunipeleka. Haiwezi kalimit. I'm not here to impress vijana ndio vijana nipate vijana. No. We must speak the truth. Unajua unaweza kaa kwa kanisa na watu wamebeba bomu. Hata wewe utakulipua kwa madhabahu ukijiteteza. Because the same God ambaye alikuwa anamtetea wakati ule ndio Mungu bado kwa leo. Hajabadilika. Yule Mungu tulikuwa tunaita wakati ule mpaka anatetemeka akiwa kwa keyboard. Nakumbuka akiwa ameshika keyboard, analewa mpaka na nyinyi.